Ukiachwa mi nakutaka ya nini?
Niliwaambia.
Mwenye anakutunza yuko, so mi nakutakia nini? Uende.
Hapa si
Tafuta mwingine, ukishapata mwingine akutunza nitakuchukua tena.
Yeah. That's really toxic.
therapist akisikiza hii podcast ako like, huyu msichana niletewe.
Wow. I thought we were toxic. I thought men were toxic.
I think nafaa nimekuwa nikiambiwa nitapelekwa Chiromo by force and I think it's time.
Therapist akisikiza hii wako like, huyu msichana tutafutiwe.
Nileteni huyo huyo huyo, leteni hapa.
Huyo nitafutiwe mimi. Hi guys, we have the beautiful Moriaty in studio. I want her to introduce herself.
Hi guys, my name is Moriaty, or as you know me, Where Tea Lives, and I'm happy to be here.
Guy, wase aki mkimuona live, aki ameiva guy. Mimi na show aki ameiva deo.
Walai, walai. And she smells nice.
Guys, thank you.
Deo.
That's the compliment of my life. Thank you.
She smells really, really, really nice.
Hey, ameiva. Mimi na show.
Umejiona? Eh, mrembo, tumeagree after this tunaenda.
Mm. Oh, she smells so good.
Tunafuatana hivi.
Oh my God.
I always smell good for a reason.
It's a massive compliment.
Thank you.
Wajitahidi wakukaribie tu.
Jitahidi tu mninusie hivi kidogo.
Why do you think I'm sat here? Yeah. Yeah, I mean, anyway, I'm Garfield the Ninja, and it's always a pleasure to be here with a pretty girl, of course.
Ameanza kunisuka na mimi sitaki kusukika.
Mimi before wachana na wewe.
Hata wewe si mrembo, hata wewe si mrembo sana.
Amenibu. Tumebukiana naye, wachana na yeye.
Hata ujui Nairobi, hata ujui Nairobi.
Kwani nimekuja town jana?
Wewe.
Mchezo wa taoni, mchezo wa taoni.
Mchezo wa town, umjui huyu? Hanijui?
Wewe amekuona saa hii huyu.
Ah, ndo maana.
Guys, I'm outnumbered.
Hey, Moriaty, before tuendelee. Hiyo kitu umeweka Insta story ni ukweli? Mtu alikwambia hivyo?
Imagine. Na sasa akadhani ati
Anaishi wapi?
T.
nitamnyamazia. Usijali, nilideal na yeye, alihave kuhama.
Oh, thank you.
I think
Nilikuwa nafikiria ulimsamehea.
Alihave kuhama.
you guys should give the viewers a scope of what's happening.
Iko wapi?
Nani hajui?
Umeifikia before niifikie? Nimeifikia. Nishaifikia.
Juu ninajua we are about to open wounds here.
My ex once told me. Hey!
Another short story.
Huyu alimwambia.
Hey,
Huyu aliambia Moriaty. Ati mine once told me, I never give you head because you are not my favorite coochie.
let me see.
Imagine loudly. Umenyamaza uko na hiyo ni kitu unafaa kuambia msupa. Yaani umekaa chini uka premeditate story yote, ukanyamaza, ukafungua mdomo and then ikatoka.
This was the best.
Na mi tu swali nilimuuliza ni nini imekuambia you're my favorite? You're also not my favorite eater.
Thank you. Thank you.
What makes you think you're my favorite eater? The fuck?
Thank you. Thank you. Because what the heck?
I mean, you know, unajiona, you don't have to act like God's favorite gift to women.
Yo.
You're not.
Monday would say anything out here.
Hiyo ni nini sasa?
Mnaniangusha bana. Mnaniangusha yo.
You know?
But let me ask you something.
Mm-hmm.
This is okay, I'm trying to be logical here. Do you think
Don't be logical.
Logic.
Don't be logical.
juu najua nyinyi hamwangaliangi hiyo side usually.
Ah. Uh-huh. Anza kuongea. You know, I think you're about to pick a fight.
Do you think
So
you told me do you think you told him he wasn't your best eater out of spite ama ni juu ulikuwa
We are ready.
no, it was true.
tume
I don't lie about shit like that. If you're not my favorite eater, you're not my favorite eater.
Mbona ikuwe come up before then?
Because alikuwa anamhurumia.
Ilikuwa imecome up but subtly.
Sio alikuwa anamhurumia, si ndio?
Ilikuwa imecome up but subtly.
We.
But I'll not teach you the tools of the game for the rest of your life. Please grow up.
Yeah.
Thank you.
Mbona lakini sasa alikwambia hivyo? Wewe si blatant about it?
What happened was they found out someone with more money and more skills were hitting on me.
Oh.
So akakuwa insecure. You know, short, ukidate labubu. This is why, guys, I'm 5'9". You cannot date a labubu. First of all, huwezi toshana na tripod na unakuja kuniongelesha vile unataka.
I have been single.
Oh, my apologies.
Don't apologize. Don't apologize.
Oh, I don't.
Guys, I need help. Send help. Send help. Send help.
Send juice.
Hey.
Can you hydrate?
Lakini sinasikianga wanasemanga, not that I know, I'm not a short nigga, of course. Wanasemanga you're no,
I'm taller than you, your point. Simama.
Everyone is catching strays.
Simama. I'm 5'9".
Mama, msimame hapo.
Simama.
Na kamera mfocus, muwafuate.
Nini? Who's taller?
He's shorter than me.
Who's taller? I am taller, right?
And the debate has been settled. Ladies and gentlemen.
Okay, for a girl 5'9",
You're not a labubu. I love the fact that you're not a labubu though, but it's okay.
of course, of course, of course. But lakini unajua 5'9" ya dem ni kama 6'30.
Kwa nini uliongea na kijana mfupi?
Unacheki 5 5'9".
Kwa nini uliongea na mtu mfupi?
Wacha tu niseme lapse in judgment. You know, young age, factors affecting infrastructure.
Yeah.
Ukadecide, let me try something different.
Nikaenda tu na labubu, you know? And this is why I realized you should not date people who can smell people's farts while standing.
We
Whoa. Do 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 do.
huku kila mtu wewe
I wanna know the specifics of this relationship because inakaa ilikuwa juicy as fuck.
Pole, mlikuwa mnani invite mkidhani mimi ni calm.
hawajakuona hawa.
Ni kama hawajani experience bado.
No, I just wanna know huyu mtu ni nini alifanya. Hey, sijui.
First of all, audacity.
Oh, hiyo si nini?
Why do you think you're God's favorite gift to women unatushana hivi? Yaani nikisimama naona hapa juu, unaona ile soft spot unaweza gonga mtu aende.
Wow.
Like, respect me. Kidogo tu ukiongeza inches za nywele hazisaidii.
Hey, huku hey.
You know?
Huku hey. Ni ngumu.
My best friend gets shocked every time I start talking.
Yeah.
I don't know why.
I'm looking at her and she's like
Amekuwa kwa maisha yangu for long enough to stop.
Romani Estate. Romani Estate.
hazoei, hajaizoei mambo.
Hajaizoea.
Tunaona anashtuka.
Naongeanga anashtuka tu. I wonder why.
Naona tu anashtuka anacheka. Eh.
Ashazoea. But yeah, at some point, I actually thought, because not most people are tall enough. Hata ukiangalia huku nje, how many people, hata in this room, how many people are taller than me? Exactly. You see, so kuna ile time una settlingi kidogo. You just choose to settle.
Ai, yani hamtasema kitu, hamtaongea. You're not gonna say nothing.
Oh, poleni. I was not attacking. I'm just saying.
You guys behind the camera.
Wangejibonga, si ndio?
Siwezi waokolea na kila kitu. I can't help you in everything, guys.
Si ulisema you got this. Defend your gender.
Guys, I can't help you in everything.
Nilikwambia leo ndio ile siku Garfield.
Yep.
Amepatwa.
Nimepatikana. Yeah, for sure.
But yeah, I thought just ile kutu kupeana bubu a chance. Wasiseme siku I try all sides. You know, you cannot blame me for racism or tribalism or even heightism, if that's a word.
Wow.
So I chose to try.
Size shaming.
And I learned my lesson.
That's a thing. Size shaming.
You know, I can't, no, I can't size shame because, man, you cannot, acha tu nisiendelee hapo.
Labubus. Eh.
You cannot be a labubu in physicality and every single aspect.
We.
Lakini
We.
My fingers cannot be taller than you.
hey.
Hey.
So unataka kusema ula bubu kwani alikuwa na
Kwani alikuwa anakaaje? Alikuwa anakaaje?
Nilisettle. Makosa ni nilisettle. Na ikanikumbusha kwa nini hatufai kusettle.
Oh, so you were like, ni venye tu ni mfani. Ilikuwa one of them ones.
Nini, wachana na hizo nini
Ni venye tu ni mfani.
Ni vile tu ni mfani.
ingine? Alikuwa mfani?
Ni mfani. Alafu alikuwa naka, unaona ile, I came to realize short men. I was telling someone this yesterday. No, it's not an attack. And I'm sorry. When I'm sorry, do not fight me.
Chana vizuri nisikize.
We.
Tall men have the height and forget to have a personality. Okay? Short men pretend to have a personality. And after 2 weeks inaishanga, you start realizing they are just nothing but short. No maana wanaishi huku chini na nyasi.
We, Jehova.
Tall men on the other hand ni warefu wanasahau kuwa na personality. So ni urefu tu, hakuna kitu ingine. Wewe na tripod hakuna difference. Kazi yako ni kushikilia tu, nothing else.
Sasa
So you see,
Tufanye nini?
ndatetea wanaume aje kama this is how am I gonna defend you guys if this is what you give?
Hauwezi watetea.
But I feel pia that comes from the experience you've had. Ama?
I've also experienced good people. I've also experienced good people. Like, I've experienced really good.
Short people, short people.
No, short people will never beat the allegations.
Hey, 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 hey. Kila mtu.
Short people can never beat the allegations, guys.
No, talk about short men.
Oh, short men, my apologies.
Short men, thank you.
Please. Correction. Short men.
Thank you.
My women,
I wish I was short. Ningekuwa nawatetea, but I don't consider myself short.
Aju ni mrefu. Si unaona?
Huwezi relate.
Yeye ni mrefu na ni personality tu hana.
Siwezi relate.
Ni urefu tu, hiyo ndo anatumia kujitetea.
Mimi bora mi niko
Tutafanya nini? Uko na?
Nini? Uko na?
Uko na?
Hadi maneno hana, uko na nini?
We are waiting to listen.
hata siwezi kuwa na hata bora mimi enye kwa mrefu. Of course it gives you like a certain advantage, but if you
Bora ni mrefu.
Height gives you an advantage, of course.
actually unpack the onion, you'll be surprised.
Will be surprised.
There's never, the minute umeambiwa you'll be surprised, there's no, please, you have nothing to work with there.
Personality. You'd actually be surprised. Unataka kuniambia yule Labubu hakukwambia utakuwa surprised?
Sirika by the way.
Akakwambia
Labubus just talk. That's the point. They just talk.
Guy, unajua they will say
Ni kuongea tu.
hello.
Nakwambia watu ukisimama unanusia mshuto ya mtu amerefuka.
everything.
Tafadhali, they just talk.
Manze, kwani how short was this guy? Alikuwa amefika.
Alikuwa 5 foot.
5'3" if I'm not wrong.
5 foot 3. Okay.
That's her height.
How the fuck did you even consider?
Kai.
You know, I think,
Alikuwa anakwambia usivae heels, si ndio?
Because 5'9 for a girl is like
of course, watakuwa na insecurities.
Na ukakubali.
And I'm someone who wears heels that are 6 inch.
Na ukakubali, si ndio?
Again, lapse in judgment. Unadhani naweza rudi hapo?
Na alikukatia.
Imagine. With his
Si ako na
Wanakuanga na confidence.
audacity.
confidence, your confidence. That's the kind of confidence I want to have in this life. 5'3", going for a 6 foot 100.
And then you start cheating on me. Like, unatoa wapi audacity?
Kai. Enda kuonyesha watu nini?
Unaonyesha wapi disability zako?
Disability unapele. Acheni mchezo hapa nje.
And then the worst thing is the person he cheated on me with, she came and cheated with me as well.
Hii mchezo. Ah.
Mchezo wa town.
Wow.
Nikamkumbusha kwa nini Uswahili mimi nitakugongea.
Wewe ni nani kwa hii class? Wewe ni nani kwa hii class?
I'm intrigued. I am so intrigued.
Nitakugongea pia. I know I'm the problem. Like I said when we began, yeah? If I'm sent into your life, I promise you I'm karma for something you did. I'm repercussions for something you did.
Don't I?
Oh, the agent of chaos.
Think hard and long. Yes. I thrive very well in it.
Nakupata.
As you should.
We had a podcast up the other day and then I told my friends, unafaa uogope madem. Madem ndo watakugongea mdem wako.
Sio wangu.
Like that's
Ani
Sio wangu.
the biggest thing.
But you're not even lying. Me, I'm not even lying.
So wewe ndo ulikatia huyo dem wa Labubus?
Eka vibaya nipite. Azi.
yeye ndo alimtaka.
Yeye ndo alijileta tu.
Eh. Nilimwambia mi nataka kujua nini inampeleka kwako. So you know what?
Oh.
Let's try this game and see who's better. Alimuacha pia. You see? You see? But sasa ukiachwa mi sikutaki.
Si niliwaambia?
Ukiachwa mi nakutaka ya nini?
Niliwaambia.
Mwenye anakutunza yuko, so mi nakutakia nini? Uende. Tafuta mwingine, ukishapata mwingine akutunza nitakuchukua tena.
Hapa si
Yeah. That's really toxic.
therapist akisikiza hii podcast ako like, huyu msichana
Wow.
Hey.
I thought we were toxic.
niletewe.
I thought men were toxic.
I think nafaa nimekuwa nikiambiwa nitapelekwa Chiromo by force and I think it's time.
Therapist akisikiza hii wako like, huyu msichana tutafutiwe.
Nileteni huyo huyo leteni hapa.
Huyo nitafutiwe mimi.
Na wewe ndo unagongeana.
No, I'm a nice person. I try to think I changed.
You
Usiniangalie hivyo bro, ni nini?
Change, change, change.
You're supposed to be the one who was losing my side, but
Change from what? Change from what? Now I'm concerned. Change from what?
I just changed from being 24 to being 25.
Wow. Wow.
And I'm turning 26 in a few, you know.
Yeah.
Ni miaka tu inabadilika. The rest is constant.
Acha nikuulize, so unadhani yako ka Jango ndo kali switch up this villain arc?
Ah, no.
Ama it was already inside you?
Actually, the one who did the most damage was a woman. Wanawake watakuonyesha shegi.
Alikuonyesha nini wewe?
Wewe nitasikiza stories zangu.
Hey, Juice.
No, vitu mimi sionangi, no, saa ingine naonanga kama ai, ni ukweli
Hey, Gus.
Half the stories, what people don't realize is most of these stories, I categorize them in the same person.
tu.
Hizo zinakuwa nimesave as my partner's escapades. They run around the circle for like three people. The three people, I've dated like 4, 5 people. So three people, the worst of them all, are the reasons for that story. So, ni vile tu sitajangi majina na inakaka new people, but ni the same rotation.
Yeah. Yeah, in a circle around hapo.
Mimi ni ushtuka like no, haulearn
Unachezwa unarudi, unaumizwa unarudi, unachitiwa kwa kitanda yako unarudi, you know.
Yeah.
because you never learn.
Yeah. Utarudi pale
Ujipendi
But
pale.
unarudi.
lately mi hutoka. Me, I don't even think twice. Umekuwa mjinga, bye. Hii soko ni kubwa. Wow, nikitoka saidi ya vitunguu, niende saidi ya dania, sitakosa mtu.
Ya nyanya.
Bas. Mbona tukae hapa kwa vitunguu tushinde tukilia?
Mimi naangalia
Mimi nishinde nikilialia, wacha niende saidi ya nyanya yenye nitafinywa vizuri, you know.
I know.
Angalia yenye imeiva.
You know, uangalie yenye vizuri ukikaanga.
Yeah, nakupata.
Mpishi, hatusemangi mpishi aolewe, ni mpishi aliwe.
Mpishi asiolewe.
Mpishi asiolewe tafadhali.
Mpishi apewe.
Mpishi apewe, aliwe, adishiwe.
Adishiwe.
Exactly.
Adishiwe.
Lakini asiolewe.
You know?
Kwa kuolewa tumekataa.
Kuolewa mambo yenu hiyo tumewachia.
Yes, hiyo tumekataa.
Ni heartbreaks gani zinakwanga more painful? Emotional ama sexual? Like ni gani unaonanga ukiachwa na msee bas ako kameacha a tingle.
Heartbreak. Hey.
Which ones?
Neither.
Really?
Because for me to exit a relationship, Nili clock out like months ago. My last relationship lasted 3 years and like 8 months. Na those 8 months I was just freelancing huko.
On the chapter replacement and stuff.
Mi nishatafuta replacement nikampata, tukaanza kazi. Wewe ndo nangoja uniambie unataka kutoka. Ni vile tu sitaki kuwa mtu mbaya nikwambie nataka kuexit. So acha ningoje uniambie unataka kutoka.
Fuck, so that's a universal thing. Ina happening in all girls.
You see? It's a thing. Mi nilikuwa nisham replace like 8 months prior.
Kajango tu kako pale kanashangaa, what's not happening?
Ako tu hapo, yani, doing your most. Mi niko tu meh.
Unadu.
I try. Wewe endelea tu kutry. Mi nilisha close. So the minute she said, kwanza ilikuwa dem. The minute she said, "I think we should break up," nilimwambia, "Sawa, let me call my host and tell them I'm single." I literally called someone nikamwambia, "Cheki, guess nani amerudi kwa soko?"
You've been waiting for it.
Mimi niko kwa soko.
Alidhani nimechizi. Tuko in the same house. Alidhani nimechizi.
Najua ninasikia aje. Nimekuambia tuachane alafu immediately unapiga.
I mean, nilishika tu simu niko like, "Hii, guess nani amerudi soko wase?"
Hiyo simu tunatupa. Unaenda wapi? Wewe rudi hapa.
Si umeamua ni, si umechoka?
Kwani hujui jokes? Rudi hapa ni nini?
Wa, mimi na sijuangi jokes. Ukiamua tu amke. Mimi naamkanga na kiti. I carry my seat with me. What do you bring to the table? Me and the seat and the table, we exit the table. You know?
The toxicity is raining like an avalanche.
Nice thing. I'm not toxic, guys.
Like
I'm a lover girl. I'm not toxic.
I love a girl.
Thank you. I'm a lover girl. I'm not toxic.
Are you in an emotional connection right now?
No, but I'm trying to kind of get in one. I'm trying to get into one. Kuna mtu kidogo pale ameanza kuniambia maneno matamu, niko like,
Umesahau?
Ah, talking stage pale na
Umesahau?
Ukianza kusmailishwa kidogo unasahau wingi, and then after 2 weeks, kitu ni ovulation.
Umesahau? Kumbuka bubbles.
Makosa ni ovulation. Ikiisha unarudi tu pale.
Unapata akili tena, unakumbuka.
unajiuliza what the fuck was I doing?
Ni nini huyu?
Unaangalianga hivi taxi, niko like, "Wewe ni nani kwanza? Oh, bye."
Anataka nini huyu?
Oh, so pia you guys mnakwanga na hiyo notion ya mnakatiananga for ndo mkulane vizuri.
Yeah.
Mi nilikwanga nadhani na venye
Saizi. Ati kukatiana, mi kupea contract nakwambia tukulane yaishe uende huko. Na mi usinipigie beyond that, mi si wako.
Ee, madam, take notes. Please, madam. What are you doing? This is the kind we want.
Si we learn from the best. Sasa tukiingia game mnajaa.
Yeah.
Wanajam.
No, it's 'cause, listen, hear me out, guys.
Ni nini?
Hear me out, guys.
Nakupea contract moja safi. Let me tell you.
Si tuko
Here are the
Hey, hey.
game.
terms. Wacha nimpe terms za contract tuone kama naweza kubali. Sawa, wacha tuone. My terms are simple.
Hii ni hypothetical ama?
Yeah, hypothetical.
Okay, well, I bet.
Tulia, tulia, tulia.
Si,
Ni mimi.
Ai, ai, hey, lazima tukoe sure.
hapana. Huyu ndio wangu. Wewe tulia. Beba mtu huku.
Lazima tukoe sure.
No, ni mimi.
Maybe anataka swing ball ile side ingine, utajua
Tulia.
Also, wasichana siwapeangi contracts.
aje?
Have you seen how pretty women are? I mean,
Waambie.
You still break their hearts.
mashallah.
You
Waambie.
Mashallah, guys. Ni warembo.
still break their hearts. You still break their hearts.
Nyi wengine, I try to be soft on women, you know?
You still break their hearts.
A softer landing.
Try.
At least I have boobs, they'll sleep on them for a softer landing. Nyi wengine ekelea chini kama mawe.
Unajua. Kijana.
Pia sisi tunapenda matiti.
Shida yenu.
Pia sisi
Mungepewa zenu.
hata mwezi jikula. Hata mwezi
No, Umesema?
hata mwezi lalia, hata mwezi
Hebu rudia.
Umesema?
hata
Umesema nini? Ati amesema nini huyu?
Hebu rudia.
Jeff, help.
You're on your own.
Ati umesema nini?
Amejitoa.
You need to help. Because I feel ni kama siku hizi, you guys, okay, say for you, for example, yeah, ukienda kukatia, unaenda kukatia dem, right? When we do it, nikikuja kwa msichana, oh, wewe unataka tu kunikula, oh, you just think about sex.
Because you guys go with the entire Nyimki approach. Here's the thing, men don't know how to approach women.
Niliwaambia.
What you mean?
Niliwaambia.
Ukifika tu hapo najua unataka kunidishi.
Hakuna kitu ingine.
Hakuna kitu kingine. Like I can see it's clear, it's evident.
What if I just want a conversation?
Oh, please.
No, honestly, honestly.
Meow, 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 meow.
Look, maybe some of us maybe just want an emotional connection. Na nishaona, there's no sexual tension here, but there's something there, clearly.
Hai, tuna choice.
First of all, if there's no sexual tension, what are you planning to do? Create one?
No, just be friends. We actually,
Then if there's no sexual tension, tunadu? No, nyi watu.
nyi mnataka tu, si unaona, madem tu ndo wanataka kulana.
Here's the thing. Here's the thing. You guys have to find the balance between emotional connection, sexual tension, and conversation. The minute all three balance, perfect.
But sasa nyinyi mnakuja na moja.
Nyinyi mnakujanga na moja mnadhani mmefika. Ni nini?
Mimi nakutaka. Alafu unataka unipeleke.
And if I'm hitting on her, I'll start by being nice to her at a constant.
Of course.
Mi hata sina haraka.
Na,
Exactly.
Pole pole, yani pole pole.
nyote mnajua.
Appreciate the person first.
Then after that, anza conversation.
Okay.
Nitakaa nifikiri.
I appreciate her for like a week.
I hear you guys.
Ukimwona uko like, hi, unakaa fiti, nini nini, yanaisha.
Look.
Kesho the same thing, haina mambo mob. After like a week, I'm like, hi, by the way, can I, namba yako, one way or another, I'll get your number. We start talking.
Hey, mnafanya dudes okay, ni kama I come to your inbox.
We start talking, and that way you can gauge the conversation with the person.
Okay.
Unaona, huyu ni mse wa kutext, ni mse wa kucall, sawa. Kama anapenda hivi, anapenda hivi. It's all about consideration, and you guys don't understand that. Wanaume hawajuangi consideration.
So unadhani maboy wanaendanga kwa inbox ya mademu aje?
That's the biggest problem. Mnaingianga inbox mko like, oh, umeiva nini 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 nini. 3 days into that conversation ushaanza kuleta sexual innuendos huko katikati.
Utakuja kwangu lini?
Ama unakuja kwangu lini?
Utakuja kwangu?
Kwani nyumba yangu sijalipia rent?
Wewe ni mgonjwa, unatembelewa kwa nini?
And how opposed is that to when you do it to a girl?
Umesikia
Because by the time I'm even suggesting kukuja kwako, it's not even, not as I suggest kuja kwako, I would rather call you for a proper date. Even if it's a simple, I'm like, hi, I can't do much, but can I take you out for coffee?
But there are men who actually do that.
Can I take you out for
Yeah.
something.
something, for a burger, for something? After that, we can gauge if it's okay enough to go in the bed with you or not.
Sasa kijana ni immediately tu.
Na kama, here's the thing, kitu ingine ni wanaume, ukiambiwa sitaki kulala na wewe ushajam. Mi msupa akishaniambia don't swing that way, I'm like, cool, we can still be friends.
Tulia.
And we end up having the best friendships ever.
Kijana mwambie tu umejaa.
Nyi watu ukishaambiwa sikupei, ushajam, ushaanza kuita mtu malaya. Unaniita malaya na sijakugawia?
Ni mbona umejaa?
Okay, afai kutusi, lakini you wouldn't expect him to just be there, no?
Si utulie sasa une
That's the problem with you guys. For you, it's all about sex. For us, if it doesn't work out like that, then we can form something else. We can think business, we can think friendship, we can think anything else other than sex.
sex but wanaume eh?
Na kama sasa intention
Do you know how we came to be friends with her? No, let me tell you. Her, she's one of the straightest people I've met. One of the straightest people. Lakini ukinipata naye huku nje, vibaya sana.
ako straight.
Huyu na hii chuma vile zinachana hivi.
Ako straight. Namchungulia.
Ah, huyo hamwezi muafford.
Ni swali, ni swali.
Sikudanganyi, huyo hamwezi afford. Huyo hata ukuja na gari saba huwezi afford.
Si kwani siwezi uliza? I can just
But here's the thing. It has never come to a point we are crossing that boundary. The minute she established that boundary, we're good. We do business, we do everything. We go on dinner dates. Mimi hata ukipata stories zangu zingine nimemshika matako non-stop. But it's nothing sexual. Imeisha, imeisha, we move on. Ni hata na
But
But that's normal.
ataniona nikikatia mtu ile live anajua huyu unamkatia huyu, huyu unajua unataka kumdishi.
There's nothing to it.
There's nothing to it.
Yeah.
That's where the discourse comes in. Because nyinyi mkiambiwa sikupei ni hivyo ushajam. Mimi unakuja unipee kwa bed sitter kwani sina kwangu.
umeni block.
Na kama na nyi sisi mnatakanga mtu forward.
Ah, kwenda.
I thought you guys wanted someone who actually says what they want. So nikikuja niseme nataka kukukula ime.
I'll do a social experiment. Sweetheart, I like you. You're pretty. You look good. You smell nice. If it's possible to go out, great. If it leads to anything else, I would love that.
Hata nishaingia box.
Your choice. Tell me when you're
Hata nishaingia box.
Wait.
ready.
Unaona amenipatia choice.
It's that simple.
Niko na choice.
Nimekupea kitu nataka na nikakupea choice.
Hata nishaingia box.
Si unaona?
Mi hata mi nishaingia box.
Unasikia vile ananiongelesha vizuri.
Like sasa wacha usikie venye sisi
Amenipea choice. Ni make decision.
Nyinyi.
tunaongeanga.
Go ahead.
Like dogs, like aliens.
Go.
Kuja nataka kukukula.
You what?
Umeiva? Unaweza nipe? Ni nini sasa?
Ni nini?
Ni nini? Tulia, iendi mahali.
I mean, but I feel hiyo ni just a Vasco man. It's not everyone is like that. Kuna wenye were actually self-aware.
99% of them are like that.
1% na hiyo 1% sijui iko wapi.
Wa wameolewa.
Hiyo sijui. Wako huko kwa ndoa na tutext bado.
Na wanatutaka, na wanatutaka, na wameolewa.
Akona watoto. Akona watoto.
Na
Wako na watoto 7 na watu 30 lakini bado wanakutaka.
ukimkataa anatupost watoto na bibi hiyo siku.
You know? And you wonder how that's supposed to be a guilt trip. Like, unatesa mwanamke wa wenyewe mahali na wataka mimi nikutake.
Sasa ni
Hebu make it make sense.
mabua niache wewe.
But you do know men are actually in nature they are like polygamous.
Yani. Here goes
Hawatakagi kusikia hiyo.
Ah, guy, usianze your conversation.
Hawatakagi kusikia hiyo.
the famous line polygamous.
Let me say something. If men are polygamous, then lesbians have to be the most polygamous people ever. And we are not.
How so? How so?
Wanaume mnasemanga you're polygamous because mkiona kitu iko na skirt mnataka kudishi. If that's the case, then women, we would be fucking each other like rabbits.
Because you're all pretty, no?
Yeah. And women know how to appreciate pretty women.
I mean, okay, mi ningekuwa hivyo probably because I love women.
Hey.
I mean, I love women.
I also love women, but I don't fuck any that walks.
But nafeelingi
I love both genders, but I don't fuck any that walks.
wenye wanakwanga hivyo ni wenye wanakwanga na some deep underlying
Na wenye
Isn't that all men?
issue.
wanasemanga hiyo line ya polygamous ndo hao wenye wako na issues. Exactly.
But sasa hamwezi sema, hamwezi blame, say, hamwezi blame.
And if men are polygamous in nature, don't go into a monogamous relationship with someone without telling them.
Of course, of course.
But nyinyi mnafanyanga nini? Na kutaka wewe na wewe peke yako. 3 years in ama 3 months in ushaanza kutafuta watu wengine saba.
Nataka ule.
Oh, okay.
So come straight uniambie, look,
Touche, touche, touche.
Mimi nataka.
I like you na nakutaka na nataka tuingie kwa commitment. But by any chance hapo katikati naweza taka kuongeza mtu.
Naweza
Yeah.
Have that open conversation. You guys don't want to do that.
Yeah.
You guys don't want to do that.
Because I was about to say it's not a problem if I have you as mine, and then I'd be like, Helen, you look pretty and you look nice.
Kuja niambie kuna mtu anataka kuongeza from the beginning, niambie I would love to add someone maybe along the way if possible.
Exactly. Mm.
Ndio nikuambie kama niko comfortable tuendelee to date ama nikuambie hey, haha diko hota, I walk out.
nipatie choice ni
You know?
but sasa hakunanga choice huko.
Hamnanga choice. Nyinyi mnakujanga mko mmedrop 3 other people kwa equation. How am I supposed to be comfortable with that and that was not communicated?
Of course, of course. That's not an situation in do you communicate with your partners?
Exactly. Communication is always key. A lot. I'm very, very good. I love clarity. So communication for me, even when I should not be communicating, I do. Case in point, mi naongea tu.
Una over communicate.
Una overdo, una overshare,
Case in point.
Unaenda tu.
Case in point.
una overspeed.
But then when it comes to communication, I'm very good at it. And if I fail, I will know where I failed and I'll come straight up apologizing. Guns blazing without an apology.
Yeah, you look brutally honest.
If I know I failed. I am.
Tell me about one instant you heartbroke someone. Na try to imagine, and I'm thinking of the cruelest things possible. Enda mtaa, inuka, enda kwenu.
Enda home.
I have one, but hiyo haikuwa heartbreak. Hiyo ilikuwa kuvunja ego ya mtu. And I think, should I say this in public?
Yeah, we wanna hear.
Management, unajua lazima niitishe by approval huko juu.
Amekubali. Management amekubali.
Say it, say it, say it.
Saa ingine naweza ongea tu.
Aseme, fungulie roho.
Management amekubali.
So kuna mtu nimepea contract. Oh, nilikuwa nikupea hypothetical situation of my contract.
Na contract.
So a hypothetical situation of my contract is I'll come to you.
Yeah. So are we speaking? Mimi sasa ni female ama mimi ni male?
Hypothetically. Mwanaume, me, I don't give women contracts. Women deserve to be loved, pampered, and taken care of.
Yeah, we love women. We love women.
Mashallah. As for men, you can do what the fuck you want.
They're the best.
Anyway, for contract, nitakuja nikwambie, here are my terms.
Yeah, contract. Hello.
I like you. I want to fuck you. Straightforward. Here are my terms. Ukiachwa sikutaki. If you catch feelings, communicate. We can figure out how to move forward. I need clarity on that point. Usiassume na nisiassume. If anything changes, communicate. If anything, and if you're road dogging, because if you're road dogging with someone else, I need to know the roster. Nijue vile kuko. Are my terms acceptable or not? Also, our friendship and our contract are two separate entities. If you fuck up with our friendship, the contract can stay. If you fuck up with the contract, the friendship can stay. Those are two separate entities.
Yeah.
Are my terms okay or not?
Super doable.
But you guys still fuck them up.
Super doable.
They still fuck them up.
Kitu rahisi tu surely.
Kitu rahisi.
Kitu rahisi.
Nienda kwenda tu communicate.
Sasa unajua mi hata mi siwezi laumu wanaume.
Ona venye ni rahisi.
I mean, if women are pretty out here, I mean, I get what you say. I get what you say.
Kwani sisi hatuoni hao wasichana
It's not an excuse.
Mi sijakwambia usiende kukulana
wameiva?
It's not an excuse.
huko nje. Nimekwambia tu keep me updated if you have a new list coming, if you have additions.
Sasa wewe usemi.
Utaki kusema, umecatch feelings, utaki kucommunicate, umeanza kuniona na mtu, umeanza kujamjam.
I feel like I
That was not terms of
wait, ukisema kucatch feelings unamaanisha? Like I've started developing,
if by any chance you get any either or, if I get feelings for you, I should state it. If the same, yes, state it.
and the moment I say it,
We figure out if we continue the contract, we pause the contract, or we end the contract. Or it changes to something else.
is it like as Abunuwasi, because the first thing you're gonna do is you're gonna chalk, right?
No, ask her. I've done that contract very well and it has worked out.
So you just figure it out when your feelings are
Unless you fuck it up. Na mi ukifuck up, I'm out. Here tunanga hata room for negotiation. We enda home, enda home, enda home.
Inuka.
Inoka, please go koti gwaku.
Hakuna
I was never your home. Again, that's why I told you to be in a relationship in your first place. No, kumbuke nyumbani ni wapi. I will never be home.
Kai.
yo, you don't look like
Ukiniangalia hivi, do I look like home? I can't cook to save my life. What the? Okay, I can cook.
Batoto ba Mungu.
Oh, yes. I just hate cooking. So I will never cook for you.
I know.
What the fuck makes you think I'll be home?
Niliwaambia aje mkaanza kuona kama mimi ni mtu mbaya. Mimi sitaki kukupikia.
Mimi nakupikia kama nani? Mama yako akukupikia ya kutosha?
Wewe ndo na huko.
The hell?
Do men be like, nataka unipikie? Watu wanakuja wanakwambia ende.
Guy. Kwani uko wapi?
More times than I
Kwani mnadili na kina nani hao jamii?
Nilikwambia tuna wewe.
Dogomos. I call them that.
Like, I don't know. If I'm hungry, I'm gonna just fix myself something. I mean,
That's your job.
Hawataki sasa.
Mimi sijakuja nikakwambia unipikie.
like,
So mbona uniambia nikupikie?
Weka hapo.
Like I don't see any reason why I end up kutoa from your
So why fuck up such terms of a contract that are very easy? Because me, if I catch feelings, I'll tell you, and then I tell you whether I'm going to chuck or I'm going to stay.
Unajua venye
I will tell you, first things first, communicate.
So what did this ex of yours do?
This is not an ex.
Ni mtu bado ako kwa roster?
Ni mtu tu nilikuwa naenda kupea contract. You know, lazima nifanye trial run before nikupea contract. You know, trial
Yeah.
alafu
Hata nishamhurumia walai.
run. Umetalk game, umetalk. I can't see uongo. These people who talk much. Kwanza wanaume.
This is a girl.
wachana nayo, wachana nayo.
Nye. Guy, gotiri odo.
This is a girl.
Nani mwanaume?
Utajam. Ati I can do, I can do.
I can do, I can do. I will make your uterus stand. Uterus stand where?
Where?
I make it stand more than you could have.
Mnatuangusha, mnatuangusha.
Anyway.
Me, you see the moment
Naweza jibaka better than you could.
nani alikuwa anasema anajibaka mpaka anaangukia vyombo? Makena.
Naangukia sufuria chafu, you know?
Makena.
Your namesake's out here dumb.
Yo, Makena.
So mtu ametalk game, ametalk game. Na anakaa fiti, nikasema, you know what? Acha tupige trial run.
Ameiva.
Mama, mnafika pale hajui kitu anafanya.
Chani pe chance.
First of all, anadhani ni DJ Dex, you know?
Hey.
Unagwara tu ni kama ni sufuria moto unataka
No, the Kai.
Yo.
Ulimwambia ache immediately ama ulivumilia?
I try to be nice and guide you to what I like. You know, sometimes be a nice person.
Mwambie.
Tuonyeshage bana.
Nikaona hana clue na kitu namuonyesha, nikasema wacha tu proceed, tuachane na mambo ya foreplay.
Penetration pare pare. Sure. Direct to the point. Direct.
Ingisha kwa shimo ama uende home.
Kichwa tu, kichwa tu. Kichwa tu.
Anza na kichwa alafu shingo na mwili, you know?
Yeah. Systematic iko hivi.
Yeah, tell me why. Umeingisha na bado hujui kazi. I don't know. Men with big dicks think because they have big dicks they can fuck.
That is enough.
You can't fuck.
Unadu.
You just have a big ass dick. You can't
Kuna mtu
Unafanya nini wewe kijana?
fuck. Oh my goodness.
amesema oh my goodness.
Nimesikia.
Wanashindwa huku ni wapi?
Ni Sodom and Gomorrah, msijali, don't worry guys.
This is comedic. Imagine nilimwambia enda home.
Don't worry
Thank
Toka uende
guys.
you.
home.
Sababu unafanya nini?
Ako like, nikamwambia, hey, toka uende home, please. I can complete this myself.
Mimi nafanya kazi mzuri.
Toka uende home. Toka uende home.
You just told him blatantly.
Yeah, nilimwambia toka uende home.
Hey, blue balls to that nigga. We unajua zilimuumiza. So you guys did not even finish.
Kwani
We didn't, hata kupiga strokes tatu kama sijamwambia enda home. Enda home. Please enda home.
Ni thrust, ajui kuthrust.
ushakuwa guided.
Utaniwestia time na dhambi. I cannot go to hell for wasted sin.
Thank you.
Please go home.
Nini?
Natuangusha, natuangusha bana.
I cannot go to hell for wasted sin, man.
Unafikiria hata walikuwa wanamaliza nini? Labda yetu ndio angemaliza, huyu angefanya.
Tunamaliza nini?
Ni sasa ni mwili ingine umeona.
Sasa ni kuacha umalize. Kwanza umalize kando yangu ama ndani yangu, alafu mimi sijamaliza. Inuka, enda home.
Yeah.
Body count inaongezeka for nothing.
Kwenda huko.
Sasa hiyo uli count.
No waste sin. No, that's a waste of sin. I could never count you even in my...
That's not a body.
No, body where?
Yeah.
Body where?
Wewe uko na mwili. You're not even a body to be a count.
But I had,
Go ahead.
yeah.
Wow, fuck. But yeah, that was the one I told to go home.
At body. What was the reaction?
Yeah, alijump.
Walai.
Hadi wale wanakuanga salty kwa inbox, kwa comment section zangu.
Ego ilikuwa
Namuonanga tu huko niko like, wewe endelea kuwa salty. Hata sitaki kublock.
ai.
I need you to keep being salty, honey. Keep being salty. I'm getting cracked better than you would have.
No.
Hey, whoa, no, that's low, yo.
Hata si aibu. Si wewe ndio
Hey, Z, hey, hapana.
Hey.
I'm pretty sure he's gonna watch this. He's gonna feel exactly the same.
And I can't wait.
Do you wanna give him a shout out?
anafaa kusikia aibu.
Unafaa kwanza upige shout out.
Unajijua? Manzi yako bado anakucheat juu bado huna game.
We?
Nimekukulia dem pia.
Guy Jehova. Wako niko.
You know? See you in hell. At least I'll go for a good scene.
Everything.
Wewe utaenda juu ya kuwaste dhambi.
But mbona wanaume wanatokengi the
Kijana.
Na kunywa maji by the way, msidhani ni pombe.
big game? Mna
Ako sober by the way.
Niko sober. This is me in my element. Hata sijavuta. Fuck.
yeah. Yeah, umeona reaction yangu?
No.
Umeona reaction yangu?
Moriaty, I love
Yeah. Anaweza kuwa amevuta with her nose or with her.
Eh? Nimevuta tu mtu tukuja na yeye, sijavuta kitu.
Amevuta kiti akae chini.
Eh?
So I don't think that's a
Unajua naongea hivi na jana nilikuwa na sindano kwa mkono, nilikuwa nakufa. Wewe watu.
really.
Yeah, I had pneumonia and a blood infection. You know, just simple, simple things.
Ah, mambo ya dunia.
Kitu rahisi rahisi.
Mambo ya dunia hii.
Imeletwa na maji, imeletwa, imekuja hii hapa, there's nothing.
Hatujaenda, imeletwa. Ni ya kuletwa hiyo. Ni ya kuletwa hiyo. Kuna mtu niliambia niko na blood infection, akaniambia ni kama nilikula pusi haijaguza maji. Wow!
Wewe we.
That was painful to hear. Which was a lie, but wow, why would that be your first assumption?
Why? Why?
My friends are dumb and I love it.
Mko the same room.
So ugonjwa ilipitia kwa mdomo?
Me, I cannot explain it.
Haelewi hata yeye haelewi.
Sielewi, sielewi, mimi sielewi.
Nimetry kuifathom, haijaingiana, haijaingiana.
Hey, studio imekuwa na joto jameni.
Eh, bana huku kuna joto. Hii, mnataka niungue bana.
It's getting hot in here.
Eh,
Take off all your...
hata
Hey.
Ni ameimba, hata kusing.
Hey.
Ana.
Watu wataanza kutoroka huku. Hey, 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 hey.
Kare njogu.
Okay,
Ushaisikia tripod? Ushaisikia tripod? Eh?
we.
Ama tu atatoa tupatane inatoshana hii chuma, you know, ni refu for no reason, lakini inatoshana hivi.
Kijana enda nyumbani.
You can look through it.
Hey, it gives a good 45 seconds. The best 45 seconds of my life.
An honest 45 seconds.
They are the best.
Na nikijipanga naenda 30 minutes. You see?
Unafanya nini wewe? 45.
45. Look, it's not the best, but it's honest work. You get what I'm saying?
Usikubali kuongeza ni dhambi.
Honest work. Hapo cheki, I'm not here for a long
I cannot waste my sins for
Hata mimi.
time. I'm here for a good time. You get what I mean?
If that's the case, just fuck yourself, sir.
Yeah.
Nyonga. Ni kama jana nimeona logic mtu amesema kama hujipei, hujipendi utapewa na nani?
Ati kama ujipei.
Self love.
Self love comes first.
Eh?
Kama unyongi, Nani kuna dem fulani anakuwa kwa podcast and I cannot even remember her name, but she's really pretty and has very thank you.
Ni nani walikuwa wanasema hivyo? 'Cause ili podcast Control Z.
She has very unhinged takes and I love it.
Monday. Ni Monday, ni Monday.
Ati kama ujipei. Okay, that's a dope ass lie.
Kama hujipei utapewa na nani?
That's a dope ass lie. That's a dope ass lie.
Kama hujipei utapendwa na nani na utapewa na nani?
Mbona ujipei?
Napendanga venye siku hizi madem amenormalize like playing with the kitty. It's so amazing. Yani it's so normal.
Nobody doesn't do it. Also, most men can't get you to come, so please make yourself come before they come in.
Hebu jifurahishe.
Jifurahishe, please.
Wewe ndio unajua venye unapenda.
Please make yourself come before he comes in.
Kuna wanaume wanapendanga kupeana pleasure.
The same way mkipatana kwa nyumba, hata anaendanga anaibeat kwanza, anajichapa kwanza before akuje.
Nikuje.
Ati ndo akuimpress.
Ndo akuimpress na bado ataenda 3
Why? 45 seconds is enough.
3 minutes ni mingi.
minutes ni mingi.
Ni mingi.
45 seconds, guys.
Ulikuwa unajipiga ya nini? Stop abusing the meat for no reason
Yani,
Wachana nayo.
then.
like I don't see any point.
Oh my God, I am the problem.
Because you got by the look, nilikuwa na this I don't know if it's true.
I swear.
I had this stereotype. They usually girls turn lesbian because girls know each other's anatomies. How true is that statement? Because wewe unajua sexually,
It's not true. Because unless you enjoy eating coochie, you will not like it.
how so? Mi napenda kukula puchi.
Uko sure?
Yeah, as fuck.
And I mean properly. Thank you. I love me a real eater.
I am an eater. Look, I will spit on that shit. I will suck on that clit. I will lick on that.
Eat it. Wow.
Look, I don't play with that shit.
Eat it like you've not been eating at home. Yeah? Kula ni kama ni nyama ya kuku umewekewa.
Kwenyu umekuwa kistar.
Ni kukula hadi unaanza kufanya hivi, you know?
Hadi unamwona jaws. Hadi dem anakuchoke out na thighs type shit.
Thank you.
Very nice.
But I'm just saying,
That's a good way to go to heaven.
Wengine
the best.
Kalia uso nitapumua na uncle.
wenyu hapa nje.
See jokes?
Na mapua.
I don't use that line for a joke.
Hizo comments zinakuwa the funniest thing.
I love that comment because it's true. Mimi nitapumua na uncles. Kalia. I know what I'm doing.
Na mapua.
Harakisha.
Tom and Jerry.
Hi, very fast. You know?
Which brings me to that question. So do you feel like madem wengi sa uturn lele? Because anajua huu mwanaume haezi, like you girls know each other's, unajua?
No.
Like najua nikienda kwa
And here's the thing. You see, for those women who turn gay for that ati juu sijui ameheartbreakiwa na wanaume ama sijui nini, unakujanga huku, acha nikwambie, na hii fiti. Women heartbreaks are the worst.
tueleze.
I am not kidding. Nimevunja roho na both genders and women's. Hey, they stick. They stick. I promise you utaenda therapy na itaisha. Yani, ushaenda nyumbani ushago unaulizwa, madam, ni nini umekonda? Tunajua umekonda lakini ni nini?
Nini?
Unaenda. Sasa unasema ni masomo, huwezi sema ni mwanamke juu kitu amekuonyesha huku nje.
Ni mwanamke.
We have to deal with that all the time.
Utalia na utarudi.
We deal with that all the time.
Utalia na utarudi. You guys don't know shit.
You never learn.
You don't know.
We deal with sisi heartbreak your women every single day.
You never learn. Unarudi tena.
Women Fuck us up every fucking time.
Guys, ah, no. Uh-uh. Yeah, well, no, women to women, we are our own worst enemy.
Oh.
We go hard. We go hard and go. Sasa hawa wenye wanajifanyanga sasa wacha tudate wanawake juu tumecho.
No,
Hao ndo wanaonyeshangu washege anarudi kanisa. Hii hata si kurudi
Oh.
umeokoka.
kwa unarudi kanisa. Because women know how to love women. That fact I can never dispute.
Of course.
Women know how to love women.
Of course.
But women also know that the Achilles heel of a woman. Mi najua kuumiza mwanamke kuliko vile nitajua kuumiza mwanaume. Men are easy to hurt. Just cheat on them twice.
So it's basically like a mirror, yeah.
Ni hivyo.
Atalia na aende.
Ego umemaliza.
Ego umevunja.
Na dem.
Na msichana kai.
Msichana utacheat. Ukuje umpe the most lame excuse again. Umesahau mi niliambiwa nilipeana mimba na bado nikarudi. You get my point? Yani atakufanyia kitu diabolical hata ukae chini ujiulize.
Da-da-da-da.
Ni akili itarĩ? Kana nĩ kũrogwo?
Which is which?
Kana nĩ gũtukanĩrwo? Which is which? Na nĩ ũgũcoka. You will go back.
Tudore haha.
Nĩ ũtakire ona hanini.
Yeah.
Jehova.
Because let me tell you, you see the afterthought they come with. Everything you've ever desired and dream of, they will bring it to the table. Utajitoa aje hapo kweli? Unajua wanaume wana apologizingi na dinner date na flowers na good head. That's all.
Wana.
Yes, siku moja. Mwanamke atadedicate hadi an entire month.
Every day.
And then the
Yo.
Enyewe nitarudi hata mimi.
next month akurudishe kwa ile shimo. Ile shimo alikutoa ndo atakurudisha.
Nitarudi.
Na utarudi. I swear to God utarudi.
Hey.
Wait.
Juu upendi kwenyu, si ndio?
Yo, so it's more emotional with you guys.
It's more psychological with us.
Oh, psychological.
It's more, we don't even go for emotion, psychology.
Kupimana ngoma na kupimana hadi njoti.
Tutapimana wazimu. Ah, mimi nayo napenda kupima mtu wazimu. Nikiona umeanza kunipima bangi.
Tapimana.
Let's play. Kwanza nakaanga mjinga, naanza kujifanya hata sina clue na kitu unafanya.
Bas.
Mimi mjinga kabisa, wewe endelea. Naenda kupata. Hadi mama yako atajua.
So
No.
Mimi kama huyo mwenye alinipelekanga home kama bot. Let me tell you, I don't know if you saw that story.
Guy, Jehova ma.
Nani hapa amewatch hiyo story by the way? Hakuna? Oh, Mark ameiona. There's this story I gave some time back of someone takes me home for Christmas, yeah? But yeah, ameambia mzee, mimi nafikiria napelekwa, napelekwa for Christmas. Yeah, napelekwa nyumbani for Christmas.
Guy. Napendwa.
Kumbe ameambia mzazi mimi ni mboch.
Yo.
Na Moriaty ukakubali.
I know you're allowed to laugh. You're allowed to laugh, guys.
No.
Shout out that nigga. Shout out that nigga. Hiyo kiburi nimeti. Ah, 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 I'm sorry.
Kwani uko?
Huyo confidence.
Baguzeni huyu enda.
Confidence ya huyo hapana.
Na ukakubali.
Because he knew he would take a bullet and he still did it.
Unajua mimi nafika, hujui umefika ndo unaanza kuona unatreatiwa kama mbot, hujui nini inaendelea. Only for you to hear the father saying, huyu na huyu maid ulituletea hajui kazi.
What?
Guy, Jehova. Najua
I will wipe myself first. Niwaache mcheke yaishe. Alafu we proceed.
I'm actually shocked. Shocked. The audacity.
uliambia babake aje.
The audacity, yo.
Cause mimi hapana.
Mimi nili exit tu. Hata sikuongea, I just exited.
Huyu msichana wa kazi hajui kazi.
Alafu that's how you're finding out.
That's how you're finding out, bro.
Hey, hata hujaambiwa manze what's fucking happening.
That's how you're finding out. That's how you're finding out. Hujaambiwa, unapigwa na shock.
Hata si ungeniambia tuende tu nini?
You know. Niambie unaenda kujificha because you've not come out or some shit. You know? Something. Anything that makes sense.
Yeah.
Una maid mimi.
But, and your reaction?
Nilirudi nyumbani.
You didn't say nothing.
Nilitulia. Me again. No, I didn't say nothing. I was just there for another day. Yeah.
Ulirudi.
Kutoka hapo juu sasa ilikuwa train ticket na tulikuwa Samburu. Nimetoka kuambia nilidate Msamburu, so I'm not even gonna talk.
Guy, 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 guy. Ulipelekwa remote area.
Nilipelekwa remote of
Ni nini?
Gicagi-inĩ.
remote. Ndarĩ gĩcagi. Nĩtaguo ndariganĩirwo gwitũ nĩ Kĩrĩnyaga nĩ gĩcagi. Yeah?
Guy, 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 guy. Yo.
Anyway, tulirudi. Nikangoja aende, sijui alikuwa ameenda wapi. Alikuwa ameenda home after like a month, hiyo mwezi. Alikuwa anaenda home sijui kufanya nini. Nilimchomea vitu zake zote.
Thank you.
I just took, kama ni viatu, one shoe, one shoe, one sock,
Please, please, close up, close up. These girls are crazy.
That is the best thing.
one bag, kila kitu.
Moja moja, si zote.
Siku ya yenye najua wanachomeangwa takataka hapo nyuma. Hapo tu nyuma.
I can cut the toxicity with a knife.
Alafu nikafungua flood zote, nikafungua tap zote na nikarudisha funguo pale chini ya kerea. Na nikatoka nikaenda home.
Alikupigia venye alirudi?
Unapigia nani?
Mi ningengoja nione reaction yake.
Juu mimi si babako. Unanipigia kwa nini?
Unapigia nani?
Unapigia nani?
We are happy. Personally, me I'm very happy.
Ai. Mimi, I will teach you your lesson and remind you to never do that again.
Enyewe umesema ukweli. Hapa nje, wewe ndio ulitumwa kuwafunza wana hapa.
I am people's karma. Usidhani I'm the love of your life. I promise I'm not. I'm not even the love of my own life.
How do you expect me to how?
I am the problem. I cannot be the love of my own life.
Wewe unafunzanga wase self love.
You know, love yourself, but please be damaged enough to damage them.
Yeah. Yeah, self love.
Thank you. I'm a defective product. That's why.
No, but I think maybe nataka kujua the origin of this.
Ulikuwa ushaikuwa msichana mzuri?
Yeah. Have you ever been a nice girl?
Hajaikuwa msichana mzuri.
Ah, wewe, nani?
Manager amekataa.
Ni nini? Ni nini, madam? Unataka tu divorce leo? Ni nini?
Ashai heartbreakiwa, ushai heartbreakiwa?
Nataka tuache. Of course.
Ile yenye ilikugonga to the core.
Nimeonyeshwa. Umesahau nililala chini ya kitanda yenye mimi nimenunua na watu wanakulania hapo juu the entire night.
Oh, and you were under it.
You guys have not gone through my stories. Oh, watu wameniita na hawajafanya recon mission.
Whoa, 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 whoa.
Sifurahi. Hawajafanya recon mission.
Wacha nikwambie.
Wewe umefanya recon. Nao hawajafanya recon.
By the that is your biggest fan.
Thank you. I've been told you're my biggest fan.
He's obsessed with you. He loves you. Hey, hey, hey.
Nakupenda pia.
Wacha
Tutaongea hapo kando.
no.
Ah, very nice, very nice, very nice, very nice. Na ni wa Manchester United. You know. Timu kubwa.
Misery loves company.
Ongea. Ongea.
Waona
Ongea.
So do you think, okay, let me ask this.
no hey. Moriaty, is everything okay at home?
Okay.
No.
Mi hata wajanionyesha hivyo.
Also, you have to defend what home. The question should be which home?
No.
Which home? You know, tuanze hapo, which home?
Mi wajanionyesha hivyo, lakini nimelearn haraka haraka. Mi ni fast learner.
You know, mchezo wa town umecatch up.
Nilishika mbio sana.
I'm so glad wewe ndio umeuliza hiyo swali. Juu ingekuwa ni mimi, ningekuwa nimeshakatwa head by now.
Ukalala tu Moriaty, ukadecide huyu kijana acha apewe leo. Huyu mwenye ana
Nilikuwa nimeenda kumsurprise. You know, show up and announce.
ni yenye iliwapatia ile story. Ule msichana alikuja akapata boyfriend yake ana cheat na msichana mwingine, akawaambia naweza join.
I've ever done that by the
Akaambiwa kutoka ufunge mlango.
way. Mi ya kujoin niliambiwa naweza join.
What's not going on here, guys?
Alafu nikamkulia dem dem akamwambia sawa wewe amko ende home.
I'm starstruck, guys.
You know, kijana enda home.
Wewe kijana toka uende nyumbani.
Kijana usaidii hapa, uhitajiki.
Msichana huyu anafanya kazi nzuri, enda nyumbani.
Enda home, please. Hata huwezi fika hapa, enda home.
I don't know what to say about that. But
I go through life. You know, I live for everybody.
do you think there's a point that comes utakuwa sasa chilled? Thank you.
I am a chill person. I told you guys I'm a lover girl.
Vile na kimaisha.
I am a lover girl. When I'm in love, wow, detrimental to the fucking brand. Detrimental completely to the brand.
You get yourself all vulnerable and stuff.
You know, then naingianga kule ndani. Mi nikianguka, unasemanga falling in love. Mimi nakuanga nimeingia chubu, yani
Ungoje. Uko
naingianga tu na miguu zote na kichwa, kila kitu.
Head first.
tukianza kukutoa.
Mkianza kunitoa hapo ndo kizungumkuti uingilia, you know? Changamoto.
I am sure.
But sasa don't you think sasa hizo ndo hizo relationships zenye ziwe?
In fact, unaweza toka tulete nani? Tulete manager hapa.
Please no.
Manager atupe story. Manager si amechoka. Kila siku tu ni simu nikujie.
So what nataka kusema? No, she knows. I'm a responsible person. No matter where I am, I'm responsible. Kama tuko na yeye, because most times tuko na yeye. Kama tuko na yeye, ako na location yangu na najua niko na nani.
No, hapana.
So you know what you're capable of.
Hapana.
She might be called, she's a lawyer by profession, so she might be called to bail me out of jail or take someone to hospital that is not me.
Oh.
It can go either way.
Something.
So she has to know where I am and who I'm with, you know, to gauge the possibility of, you know, to fight or flight.
Yeah. At least uko na self-awareness. Uko na, yeah, the
Thanks.
No.
self-consciousness.
The places ame nini simu unampigianga ukilia.
Yeah, it's really important.
Umependana huko umelia unampigia.
Sijai. Oh, hiyo nayo sitai. Ati nilie juu ya mapenzi. Ah, kwenda huko.
Haujampi.
Utaniumi?
Ujailia? Why lying?
You will hurt me.
Amelia.
No, here's the thing.
Oh.
You'll hurt me. I'll cry. But after that second, I am now plotting 16 ways to make you feel it double. And I will make sure umelearn lesson.
Evil women and wicked women, we are proud of you. We are very proud of you.
I am the witch of East End, I accept.
Thank you.
Hadi nimeshtuka wase. Wase help.
Mimi, I will make sure Mimi, I have ever been dumped.
Help.
Ile ameniambia let the relationship end. Nimelia juu nilikuwa nampenda. My God, nilikuwa nimependa huyu mjinga guy.
Na hakuwa ananifanyia anything. I said to God, there was nothing. Pia mi ushaipeleka mtu dinner na pesa yako yenye umejitolea, unachagua restaurant, unamnunulia nguo na viatu, yani the entire thing is your idea.
Oh. You loved him that much. My nigga. My nigga.
You take him to a 5-star restaurant.
Sijawapenda hivyo. Sijawapenda hivyo.
Yeah? Unambuyia hadi gift.
I'm proud of him. I'm proud of the nigga. Sorry, sorry, sorry.
I told you I'm a lover girl and I'm detrimental to the brand.
Sorry.
Yeah? This is why I mean I'm detrimental.
But I'm so happy for him.
It was our anniversary, yeah? Mi ndo nimejitolea. I've booked everything. I've dressed up. I look good. You know. Nime make sure anakaa vizuri. Tumeenda dinner. Nimetumia 1,000, 2, 10, 16,000. Pesa yangu kutoka kwa mfuko mtoto mdogo ambaye ako na dependents na ako na bills. Alafu mundu na kiongo gĩake kĩũru rĩ, agoka akanjũria the next day, but hiyo pesa yote ulitoa wapi?
Eh.
Because I don't think you had that money in cash for you to do all that for me. Where the fuck did you get that money? If you're cheating on me, just tell me now. And I think you are. Kichwa yako mbaya una.
Na hapa nje hamna akili by the way.
Man, the insecurity.
I have never been that angry.
Why?
Hapa nje hapa hakuna, si ndio?
Why? Na mbona hatakubali kwenda hiyo date in the fucking first place?
Nimekufanyia hizi vitu zote alafu wewe ni ujua una akili.
Umemnunulia hadi simu.
Ina akili ngoma ya moto.
Ai.
Akire ngui nene Samsung kangura.
Acheke, manze pia mimi ni date bano nikaezi vitu eh. Eh?
Wewe ni mimi, ni tani yangu.
Eh, mtu anabaiwa hadi simu. Eh? Kwani tuna date kina nani huku, man?
Umenunulia mtu hadi simu. I told you I'm detrimental to the brand.
Oh.
Unanunua simu nakuwa anashika simu, si ndio?
So look, so he used this as the excuse to dump you.
Oh yeah, he did. Found reasons to dump me.
Ah, so alikuwa ameplan on it.
Nikalia, nikalia, tukarudiana. The minute tulirudiana, that's the minute I clocked out. The minute you said yes to me going back, that's the minute I was like, your standards are too low for my shit, man. And that's the minute I was like, wacha ni deal na wewe properly.
Unanirudia aje ba.
Funza adabu.
One by one. Account yake ya PayPal ikadisappear.
Da-da-da-da.
Kidogo kidogo deals
And we're live.
Na kidogo.
alikuwa amewekewa na mzazi za
Moriaty kidogo. Uende pole pole, I'm taking notes. Pole pole nina take notes.
Toxic girl energy.
I am trying to hey, I am taking notes.
for the evil women.
I want to be like you.
They enjoy this one in particular.
Find random people outside the country. Watume pesa tu randomly. Hata kama ni $5, $2, just randomly. Just have people who are willing to be petty with you. So PayPal will flag this new account sending you money for no reason. Account closed. That's the main source of income. So funga hiyo. Kidogo kidogo pata potea, laptop imedisappear kama hauko. Mimi nimeuza nikakula do. Wacha ni recover pesa yangu ya dinner.
Alidhani sa laptop imeenda wapi jamani?
Alidhani imeibiwa kwa room. Na wezi. Siku yenye hako ametoka hivi kidogo sijui kuongea na boys, nikachukua simu nikadip ndani ya maji ya choo, nikiangalianga kama anarudi, nikaekelea kwa serviettes vizuri, alafu nikairudisha kwa meza penye alikuwa ameiacha.
Si ni wewe
Ana take notes.
Si ni wewe ulinunua? Si ni pesa yako?
Huyu ni nani? Usijali, I'm just teaching you how I deal with this.
Unani huyu? Unani huyu?
Wewe ndio ulinunua simu?
You know?
Simu yako?
Alafu their favorite Jordans, their favorite bag. Either upige bei ama uchome ama uende nazo ufiche kwenu, figure out.
Wait, how long into the relationship?
Mi nilipelekea mzazi.
Guy.
No, Denri bag fulani alikuwa amebaiwa.
No.
There was a Denri bag, the whole Denri set.
Maria.
There was a time Denri used to sell the set. Yeah, duffel bag, backpack, and a small one.
No, I can only imagine mpatana na yeye. Mzazi
Yeah.
anabeba bag. I can only imagine.
Anashangaa, yo, rada.
I gifted it to my best friend, my then best friend mom. Because my parents died. Wako Sayuni, thank God, because why?
Wow.
Wangekuwa shani disown. Thank God. Lakini, nafikirianga kuenda reunion, si kitu mbaya. I know I'm the problem. But yeah, make this person think they're losing their mind
No, I think you were turned into the problem.
Cause najua I can only imagine nifike home niliacha laptop yangu hapo.
slowly. Just
Right?
haiko imeibiwa.
Right?
Na niko hapo na kusaidia ku guy, laptop imeibiwa.
Na hii nyumba siishi na mtu.
Tuanze kutrack. Unaweza track.
Na ilikuwa MacBook kwanza.
Moriaty, no.
I went, you have not met me.
Mi hata mi najifanyanga.
Simu ameiacha vizuri kwa meza ikiwa sawa. Narudi simu haifanyi kazi, anashangaa rada. Namwambia mimi si nilikuwa kwa kitanda, nimerudi kwa kitanda, I'm very busy.
No, unajua vitu unafanya. Najua normal people ni ile tunakuja nikupangie tukupige. But whatever unafanya, hiyo ni kitu.
Tukupige, kukupiga utapona in 3 days. The hell no.
Whatever unafanya unajua.
I need to give you psychological trauma that you will live in therapy.
Oh, by the way, she's done that. She's done that by the way.
Fun.
Amepangia mwanaume kwenda kumvuruga. That's why she was saying it. Yeah.
Very nice.
Unaona sasa ndio nina take notes zako.
Told you she was a heartbreaker as well.
Hizo hakuna kutumia energy.
I love it. I love it. I love it.
Evil women energy.
You're my type of woman.
No wonder mnapelekana vizuri hivyo.
You're my type of woman.
Like,
Exactly, because hey, na take notes sasa hizi zako unajua sifai kutumia energy mingi.
you guys are just...
Give someone psychological trauma. Usitumie energy. Mbona ujitese? Mbona ati unaanza kutafuta?
I am taking.
Move on with your life.
So mkirudiana nayo ulikuwa unajua bas, wewe leo ni uko.
Alikuwa amejipanga.
Mimi the minute alisema turudiane, that's the minute I clocked out and that's when I started planning. I will always plot. This big head, I'm an overthinker for a reason.
Plus ile shit ilikuwa imekubore, right? Ile
Like, mbona nikutumie pesa yangu alafu nibebe ujinga?
Uongee hivi.
you are cheating on him, checking him out.
Awe kwenda huko. I was not even cheating on you. Honey, I don't cheat when I'm in a committed relationship. Why would you think I'm cheating?
Wanatuangusha, wanatuangusha.
Nakwambia huyu kijana alifikiria ana chizi pole pole. He lives in therapy up to date. And yeah, I know you know I did this.
Thank you. Oh, kumbuka.
Uliambia. I told one of the friends and the friends told him.
Let me
Nikamwambia mwambie kuja nipeleke cell kama anataka.
Uliona ile mimi nasema kunikumbuka ni constant. Ni either unikumbuke usmile ama unikumbuke uclick. Bora tu
Oh, kunikumbuka ni constant. I'm very unforgettable. First of all, I'm 5'9".
utanikumbuka tu.
Utanisahau aje? Utanisahau aje?
I think I need to pose a question to my manager. Is she still your crush? Are you still obsessed with her?
Bado ako huko. Yule.
Bado, bado?
I love you. I love you.
Wewe ndo next. We've lost a brother. We've lost a brother.
Tatupe story.
Another one.
We've lost one.
Story, story. I have tea.
Sasa pia wewe utakuwa hapa. Story huyu alifanya. Huyu kijana alikuwa anavaa jezi ya Manchester United.
Nitakuwa hapa kwa Moriaty niko like
Alikuwa
Tuliona alikuwa anachezea Manchester, alikuwa in a room full of people, you know?
yeah.
Tulijua ni kwa podcast. Tulipatana pale. Oh my God.
Twasemanirie haria kopot.
You guys have made me feel comfortable. Nilikuwa nervous nikiingia.
Lord.
Nilikuwa nervous.
nasikia nervous.
Nasikia nervous.
Nasikia kupupu.
Imeisha. Chunga isitokee hapa.
Onyi tulia, onyi tulia, onyi tulia.
Oh yeah.
Mm-mm.
But I think you guys mnakwanga toxic not because you want to, not because you want to, but because someone turned you into.
We are not.
Umesikia Moriaty akipenda mtu vitu anafanya.
No. I'm detrimental to the brand when I love someone.
Umesikia vitu huyo kijana tu.
But when now you give me a reason to be a bad person,
Do you think kama ungekuwa way different right now, ungekuwa na hawa say right now?
I thank God my life never turned out any other way other than this one.
Right? So it had to happen, right?
I'm enjoying this life way too much. Why would my life turn? Why would my life be quiet?
So we are anaenjoy kwa the bad guy.
I love chaos. Guy, Mimi, why would I choose to be better?
Saizi kuna msichana anataka kukua good girl.
No, you all want chaos.
Labda in bed.
Yeah.
Daddy issues.
Guy.
Hey, watu wanataka kupigwa huku bana.
Sema.
Hey, it's just sex. Hey, sex people out here want to be beaten and punched.
You know? Do it gently.
Like that.
Tunataka kukua kasichana kazuri. Upelekwe wapi?
Why? I'm sorry for who?
Hii culture ilianzia wapi? Like, I can't pinpoint a moment in time.
Ilianza penye men started normalizing cheating and making us feel shitty for it. So we decided let's flip the game and do it better.
But men have been cheating since time immemorial.
And that's why women are doing it better now.
Sasa pia
You guys stuck to the same rules. We stuck to better ways.
Hey, madem wanajua kucheat.
We actually don't, we didn't stick to better ways. We reinvent new ways every day.
Yeah.
juu msichana nayo hata haishikwa. Unless
Of course.
Me, by the I told someone that if you caught your girlfriend cheating, she wanted to get caught.
nataka unishike, huwezi nishika.
I cheated with 3 people for 8 months and no one found out. Na mimi nimekupea access ya simu zangu zote, unajua schedule yangu yote. You know everything. I just have to omit the right parts.
Women are super calculated.
You'll never know what I'm omitting. Unless you're there. Mimi hadi na kuintroduce kwa mtu mwenye na dish. Na mnakuwa mabeshte hadi na wacha in the same setting. Hai, mimi, honey, I'll show you the game while we're seated there.
No.
Mchezo wa taoni.
Yeah, hapo hapo.
Undo cha.
Moriaty ndio teacher, by the way.
Yeah, by the way, mi nilikuwa nadhani I was a teacher. Hey, nimekaa chini.
We ni nani? We hata huwezi kuwa nini?
I'm humbled.
Kaa chini.
Tulia.
I'm extremely humbled. Hakuna kitu
Moriaty ndio mwalimu kwa hii class.
Kaa chini, kaa chini.
tunajua hiyo. Hakuna kitu tunajua hiyo.
Hii class hata Wakaniaru University can't get me.
Hai, hakuna. Hawezi kufikia.
Wait, na sasa nikuulize, with that mentality, do you think straight relationships can work in this day and age?
Straight relationships can work if there's communication and honesty. I stand on three loyal pillars.
It feels like it's a transaction.
I stand on three pillars. That's communication, loyalty, and respect. If the three are there, any relationship. Because let it never come a point where I feel like you're disrespecting me for no reason. If I don't, reciprocity at all times. Ukini disrespect, I promise you I'm coming back double. Go to hell, I remind you hell has a basement. I will always show you the ad score.
Huko.
If you're loyal to me, I'll forever be loyal to you.
Utapatananga huko chini tu.
It doesn't matter the situation. Communication always stands. Ukicommunicate hizi vitu tu simple misunderstandings tuisha immediately. Niambie point of view, nikuambie yangu, tuone vile tutapatana katikati.
Lakini wewe hutaki.
Si we kuassume na una jump kwa conclusions, mnapatana huko juu, mnaruka nyi wote ka mnaruka ta jagathi, you're just everywhere.
Now kuruga.
No kuruga tu mnaruga. Ona darama entakiringa uguo mani.
Jumping into conclusions. Jumping into conclusions.
Mna jump to conclusion alafu mna jump into bed, hamta solve anything. Kesho mtapigana and the same fight will come up.
Patane tena.
I hate fighting often. But then that's one thing in my relationships and even in my friendships I don't do. Ana hiyo puzi ya hata mabeshte ati mnapigana leo mnaanza kuongeleshana vibaya ati kesho mmerudi. I don't do that shit.
Na mbona wasee huifanya?
Because my friendships are very two-way. I give, you give. Hakuna ati just taking, taking, taking.
Yeah, that's how it
And you don't have to be at 100 every day. We don't even have to talk every day. Just know your position in my life and I know yours. That's it.
makes sense.
Ikishafika hapo, everything else works out.
So, pia mimi, mi to the moment tukianza tunaulizana kwanza in friendship mostly, mi nitawa cut off juu ya hiyo mambo.
Manze, I have too much.
Mi sipendi mambo tunabishania.
Mi na kama beshte yangu amenibo, nitakuambia straight up umefanya hivi na hivi na hivi ni bambi.
Mbona mi nitawa cut off mbio mbio, mi sipendi tuna argue nini?
Well, if it's sexual partners, it's better because that's the only time that works.
Sexual partners, for sexual partners, what I do, if I know if the situation is irreversible, I'll fuck you one last time. Alafu nikwambie, cheki, you did this and this, and it fucked me up. So this was the last one.
Lakini hiyo ya mwisho lazima.
Lakini na sitakuambia kwanza ndo nikudishi.
Last one for the road.
Zi, utanidishi juu unajua naenda. Mimi nakudishi nikijua mentally najitoa hapa after this. Na nikwambia haya.
Not I make it memorable.
By the way, of course, I'll give it my A game.
Remarkable.
You know, hata zile stingo nilikuwa nimeficha kwa kabineti zitatoka.
Hapa hapa.
Zinatoka leo.
Leo.
Hiyo siku zitatoka ndo nikuache na kitu ya kunikumbuka nayo.
Kajango kajui kanaachwa.
Kana alafu after that tukua pillow talk, umekuwa tuko pale after care, niko like, oh, by the way, this has to be the last time we're doing this.
Nile
Mi naweza lia.
Reason being this and this and this.
Naweza lia.
we
Na niamke nitoke.
I can cry.
nile we ni ile nini? No, ile trend ilikuwa ina trend towards the end of last year. Yenye kila mtu anapost kijana ako like, little does he know this is the last time he's seeing me.
You guys are mean.
Oh, that is me.
But the girls are mean.
Sasa hizo mko date, sijui mko vacation, mko
Fuck.
Yeah.
wapi, niko like aka akajui na kaacha tukirudi Nairobi.
Ai, nakuacha kesho.
Tukirudi Nairobi na kablock mimi.
Hata sijui mimi hata nishaanza kukublock, si lazima tufike Nairobi.
Women are so calculated. God damn it.
Si lazima tufike Nairobi.
Yeah.
Unamblock mkiwa kwa nini, kwa ndege hivi tu.
Tuko kwa njia. Mbona tufikie Nairobi?
Mbio mbio.
Atmosphere isibadilike nikiwa bado na namba yako. No. Endanga home kwanza, tutapatana mbele.
I think I need this kind of friends. Ndo wako na put up to the game. Because now that I've had all this stuff, do you think now I'm ever going to trust a woman fully?
Yes.
Women.
Mi najua mchezo wa taoni
Trust women, we are nice people.
Women.
Look who's talking.
Sasa ukifanya no, alipeana contract.
Look who's talking. Look who's talking.
Mi nilikupea contract, umefuck up contract.
Ukifanya everything kwa contract.
Na nilikuwa, I was honest and loyal.
Una
Why would you not trust me and I was honest with it? And I was loyal with it.
Kama mi unajua wewe, nimesikia wewe ni serial heartbreaker. Wewe utarudi just for the plot.
Sasa mimi mshanivunja roho yangu yote imeenda, si wacha niwavunje zenu.
Wewe
Ni nini?
tukue the same. Ni nini sasa?
Tukue the same.
plot yako ni ka thriller movie.
You know, we are all the same.
Like a thriller movie.
Mimi nataka wakupatie Netflix wakutafute, by the way.
Yeah.
Showmax, can we talk?
Ukwe nini?
Guys, can we have a conversation kidogo?
By the way, upewe nini?
Netflix, Showmax, I have better scripts to write, guys.
Uandike script.
You do. You.
Tafuta producers because movies zimekuwa repetitive.
I have a lot of them. I live for all of us. You know?
Utuandikie script.
I mean, naweza andikia script moja safi.
Cause vitu niko like nitakuwa hapa.
Me, I always come with a plot. You think the plot twist has happened, and then now the plot twist comes.
Sasa wewe unaweza play the hero ama the villain?
I will always be the villain.
Vile of course.
What the hell?
Ama si nikwambia manager ako na self awareness.
Nini?
I'll forever be the villain.
Self consciousness.
Why would I ever be a hero? I've never claimed to be a good person.
That's really
For good.
I am a nice person, not a good person. I will never claim to be a good person. So why would I play a hero?
Thank you.
Don't.
Never.
Hata haikusuit.
Thank you.
Haikusuit.
Si uongo.
Haikusuit.
You know, don't let the baby face fool you guys.
But I just wanna meet that first dude, that first one mwenye ali.
I'm mean. No, mine didn't come from people. Mine came from trauma. Not only childhood trauma.
Oh, childhood.
It reforms a lot. It defines how I approach relationships even today.
Yeah. But anyway, hiyo utadeal tu nayo in your own time.
Mr. Q.
Hataki kudeal na.
Mr. Q. I love it as I am.
Anataka tu kuwa agent of chaos.
I live to be chaotic. Manze, if nikaa tu nasemanga hawa watu wakinipeleka therapy ni hivyo. Mtamaliza humor itaenda. Mtabaki na nani? Nani atawachekesha kwa hii dunia?
Msimpeleke therapy.
Exactly, msinipeleke therapy. Thank you.
Mwacheni tu kidogo.
Thank you. Umeambiwa. Thanks.
Therapy is ID.
Ya pesa ya Chiromo nipe niende nikakule.
Najua Lydia KM alisema tuende therapy, lakini kidogo si ya kila mtu.
Mr. Kuheal. Niko self aware, sitaki kuheal.
Tafuta punching bag. Ama utafute tu mtu akudis.
Atatafuta tu watu.
I have enough. My friends, my male friends mostly, I thank God for them because those people, we are always insulting each other. You know, it makes me happy.
Yeah, exactly.
It heals that part of me. Hakuna siku ataishika simu aniite jina mzuri.
Inner child.
My best friend, my male best friend, kitu ya kwanza ni malaya. Niko like, thanks.
Yeah.
You get it. Na hivyo ndivyo tutaendelea.
Inner healing, inner child.
Yeah, utuongee vibaya mimi nikukumbushe I can go to hell.
Healing inner child.
Mimi ni nani? Wewe ni nani huko?
Unajua nini? Wewe ni nani?
Thank you.
Nimeyap, guys. Fuck.
Yeah, I think hata naambiwa tunafaa kuenda.
No,
Yeah, we need to wrap up. I'm the problem.
no, Moriaty unafaa urudi tena. I have really enjoyed, nimeenjoy kushoot hii podcast.
Uko na motion fiti, hata kama ni toxic.
I'm glad umeenjoy. I also had a lot of fun.
'Cause
Really, I've had a lot of fun.
Yep, I enjoy this point of view.
Yeah.
Sijai, no feel boxed in.
Najua story acheni, hata ndo to wrap up acheni wape story. Yani hii ni exclusive. Madam, utarecord ndo tupost hadi ile upande nyingine. Wajua wewe ndo unakuanga master of recordings. Hapa ni bora kwa mtu asinichape, asinirushie kisu na asini, you know.
Zinaanza kukuja saa hizi. Sorry.
Nini? But utaenda.
Ni msichana mrembo, respect that at least.
Sorry.
If nothing, hiyo ni kijiko, I accept.
Sorry.
Unataka kunidishi nayo? You know?
I gotta hand it to you. That was a good one. That was a good one.
I mean, akishatoa kijiko you just eat.
Yeah, that was a good one.
And then weke kijiko kando uchukue mikono. Unaona vile unashikanga ugali na but
Yeah. A spoonful, a spoonful.
they will be your favorite accessory.
Oh, for anyone who doesn't know, they're just flirting and flirting and flirting.
My legs will be your favorite accessory.
Don't worry, guys.
Will you accept?
Some on some.
Great.
Tutoke tuache. Tutoke.
Mnaweza tuachia room.
You guys need to get a room.
Tunaweza toka by the way tuache.
You can leave and leave us on the room, you know.
Yeah, we can leave the cameras recording
That is what we'll do.
So anyway,
for future purposes. Sorry.
when I was young and stupid, inaweza kuwa last year, inaweza kuwa last month, inaweza kuwa kitambo.
I think you still are.
Either way.
Yeah, you still.
I am not stupid.
Oh, I meant young. Okay, young, young,
Okay, young I am, but stupid, negotiable.
Stupid.
Well, I mean, arguable.
Arguable.
Yeah, arguable, arguable.
Thanks. So when I was young and stupid, kuna huyu tu mtu kidogo alikuwa ameanza kunikoroga. Yani maneno yamekuwa matamu. Maneno pale yameanza kunikoroga kidogo, maneno yamekuwa ya nilikuwa nimebambika. And we plan to meet up. They do it the 9 years, you know. Tumeanza kuongea kidogo. 3 weeks in, they're like, I'm very interested in this. Can we go for a date? Cool. Tupatane wapi? I remember I was working in Tao. Nilikuwa nafanya kazi Tao hiyo time. Kwa hivyo si kitambo hivyo, 2022. Kufanya kazi Tao. And I wanted to sample a restaurant called Meat Lovers. It's one of my favorite restaurants to date. So tumeenda pale Meat Lovers, mimi nimechia cocktail, tumeanza kunywa cocktails. Amefika, anakaa vizuri, you know. Anakaa fiti, ananukia fiti. Yani uko like, ai, Mungu bariki wengine, umenibariki ya kutosha. Sasa kitu ya kwanza ambayo ilikuwa red flag, ilikuwa anajuana na waiters wote wa Meat Lovers. I was like, it's either you come here a lot or you fucked all of them. But who am I to judge? You know, you just pretend it's not that serious. Tukaongea, tukaongea. Uzuri ukijua hawa watu wote, unapewa good service, right?
There's a plan.
Pun intended. Pun intended, guys.
Umeanza kwa delulu.
Pun intended.
But sawa, sawa.
Mnapewa good service. Sasa tumekula nyama, hii chakula umeletwa fiti, drinks zina flow, mko sawa, conversation inaendelea vizuri. Akaniambia aje tuende nyumbani. I said bet. I was like, niko ovulation.
Faster, faster.
Tufuatane.
Umenikoroga wiki 3, wiki 4.
Hey.
Kwanza umenipata at the peak. You know, Pale nyuma, pale kwenye at the peak of it all.
Nitapanda kitanda.
Perfect timing, perfect timing.
Kijana, hata usiseme nipande kitanda, utanipata kitandani.
Niko juu.
Mimi si ndugu yako. Panda kitanda.
Nitakudi. Anyway.
Venye Kalala alisema.
Mi si brother yako, ndakudishi.
Nakumark.
Anywho, tumefika.
Nakumark.
The house looks relatively good. I'm like, wow. It's actually, unajua kuna vile unafikanga kwa mwanaume unajua huko tu ni kwa boys. You know, ukifika kwa boys unajuanga tu ni kwa boys. Huyu kuna kafiti, yani kuna ka presentable hadi uko like, hey, kijana umejiweka vizuri. Sawa.
Bado anaendelea kula machek, matik tu.
You know, yani niko pale niko like, overthinking hiyo siku.
Overthinking hayuko leo.
Oh, uko ovulation unaanga kaa hata wacha overthinking, hata thinking alafu nimekunywa margaritas tatu hivi.
Hakunanga akili. Yenyewe.
Kichwa kumekeja.
Unataka.
Nanga thinking.
Tequila iko kwa mwili, kichwa iko nje. You know, the only head I'm thinking with is not that one. I'm about to swallow it. Anyway, I proceed.
For those who don't know, Mjulube, inaitwa Mjulube yang.
I move on swiftly.
Mjulube yang.
I love vile reactions zake zinakuja na inuka zile. What did I just hear? So, tumekaa, mambo ya kitandani kidogo yanataka kuanza. You know, sarakasi ya kitandani inaenda kuanzishwa. Mimi nishapanda kitanda. Niko karibu kuvaliwa kama necklace. You know, pale nakubali. Na vitu zenye ana work nazo nishaona zina approved, you know.
Tuko ni tuna close.
Iko ni pale ndo ni ticks, you're checking the boxes, uko like,
Mjulubeng, Mjulubeng guys, anaongelea Mjulubeng.
pale imetikiwa, you know, pale kuna inches, kuna size, kuna girth, everything is in check.
We love it here.
Na ni eater. So he starts eating and I'm like, very nice.
Okay.
Hapa naona sitatoka wallahi, hapa attachment issues zinaenda kujigonga. Anywho, right in the middle of our shenanigans, mlango ikanokiwa. Me, I'm one person who, please don't knock the door when I'm in the middle of my shenanigans, because I will not pause what I'm doing for you.
Dun dun dun.
Thank you.
Please, I don't care if you're my mother, my father, my brother, my sister, or even Jesus himself for the second coming.
Mungoje tumalize.
I will come first before you come in. Thanks.
No.
What?
I will come first before you come in.
Yo, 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 hey, yo.
I hope una record continuously.
Stop. You gotta come first. Wewe tu ufungui macho.
So, mlango imenokiwa, mimi nimemwambia, ayo, don't usifungue bana. Nini, hatuwezi pause ati tufungue mlango.
Ni nini?
Ikagongwa mara ya pili sasa inafuta. Nikamwambia, okay, it looks serious. Were you expecting someone? Ako like, maybe ni brother yangu or something. Chana come. Sawa. Kasema hata the perfect chance to, you know, do a thing or two. You know, ni kuonyesha some of the skills I've been hiding underneath.
What you are what I'm what?
What I am working with, you know, and people who are freaky, we know the use of yogurt, ice cream, honey, hot chocolate.
Yeah, kwanza oh, breathe kwanza.
You know what I'm talking about, right?
Dates.
You know the things I'm talking about, right? You what are the freaks?
Natumia hadi peanut butter yo.
It's thick. Anyway, I love ice cream. It's cold well. It's well cold and we mzee.
Na maziwa mala.
We mzee, kwa nini ugali unakula? Oh my God. So mlango imegongwa. Ameenda wamemambo hapo hivyo nje. Amerudi. Mimi niko pale mwambie let's spice it. Let's spice things up. Yeah, ametoa robes, ametoa handcuffs. I'm like, hapa you know what? Baba nakuja.
Huku stoki.
I'm coming. I'm coming the right way. So shenanigans zimeisha. After cake of it. Just right in the middle of the night. It is in the middle of the night. Hey. Naanza kusikia ni kama kuna commotion kidogo, lakini manze ushaisikia fuck you, fuck you to sleep. I was dead asleep.
Ndio.
Yani mimi nilienda, I was helpless. Nimelala. Naamka asubuhi. Well, not that early, at around 5 a.m. Well, not that late, I mean. 5 a.m. naamka. Ile unageuza unatafuta mwenye mliko mmelala naye, you know, unasikia uko peke yako kwanza unatafuta mwenye uko peke yako kitanda kule. Okay.
Hebu guza hivyo tena.
Mzee, siwezi miss. I know naweza kuwa nimeangalia huku lakini siwezi miss iende kwenye nafikiria inaweza enda. Siwezi miss.
No, mi hata nilikuwa nataka tu aniguze tu.
Mimi ni master. Onyi tulia.
That's enough. Hayuko.
Hayuko. Nimeamka. Ushaamka na niko kwa nyumba mpya. I'm like, okay. Nikaamka naenda bafu. Hakuna hata sababu. Ushaona kila kitu iko cleared. It looks like a house that's been moved in or moved out.
Hey, yo.
Ai, bafu. Okay, I'm like, okay, maybe ni mwanaume hana vitu kwa nyumba, you know. Unaingia kwa wardrobe, gotini, hakuna hata shati. Ni hanga tu.
Ai.
You spent the night there.
Yes. And it had things. Umesikia nimeingia nilikuwa na check.
Ilikuwa everything tick.
Yeah.
Naenda sitting room, hakuna kitu. I call the nigga. The line you're calling is temporarily out of service. Guys, niko wapi kwanza? Wacha niangalie maps nione niko wapi. Good thing niliachwa na simu, mashallah. Maps naona sijui niko Kangemi side gani. Okay, sawa, wacha nianze kutafuta njia ya kurudi Loilo.
Unge.
Pale Loisabu. Hiyo time nilikuwa naishi Loisabu. Wacha nitafute njia ya kurudi Loisabu. Nikatafuta Uber, inaniambia elfu kadhaa. Siongei, niko kwa wenyewe. Siongei.
Sawa.
Sasa makosa ni kukanokiwa.
Guy. Fuck.
I'm asking myself, okay, I hope it's the nigga. Msichana knock, anaanza kuingia kwa like, sasa nani ako wapi? So the name I'm being told, ananiambia Jose. Goria Jose no. Ni ndare goko na Gabriel. Jose no. I've been talking to Gabriel. Who is Jose? Kaniambia si tulikuwa naye hapa jana usiku. Alafu kaanza, kwani vitu zangu ziko wapi? Wewe, so drama ikaanza, msichana umeanza kunibia vitu zangu, umepeleka wapi vitu zangu? Niko like, guys, I don't know how hiyo ndo siku nilijua naenda. Nilikuwa like, kama ni kushikwa, kama ni kuuliwa, today is the day. Because the house was empty. I'm not kidding you. Couch, TV, meza, everything had been washed. Mimi nimebaki hapo na nguo nimesimama.
And you are dead asleep.
Nguo zenye ulikuwa.
Ni nguo zenye nilikuwa nazo nimevaa na bag nilikuwa nayo, na as you can see my bag has nothing. Ni charger, AirPods, nguo za nyumba, and that's it. That's all I carry around. Msipate kitu ya kuiba zina. Anyway. Usicheke by the way, si joke. But yeah. Mimi nimeanza sasa kukemewa. Maneiba wameanza kukuja. Hadi msichana ni mwizi. Oh, nimempata kwa nyumba yangu.
Guy.
Sijui nini nini nini. Niko like, Jose ni nani kwanza? Tuanze hapo juu mimi mnanieguzmira nimeanza sasa kuanza kulia juu niko like, huku ni wapi? Nini?
Jose 5.
Jose ni nani? It's 5 a.m. Niko mahali sijui. So hata neighbor fulani anza, uko wapi? Na mimi naona niko Kangemi, mimi naishi Roysambu, mimi hata sijui niko huko. Mimi I came with someone who I've been talking to for weeks. Like, you know, tumekuja tu na yeye. Kijana alisahau kuni block Instagram story. Literally, amepost kwa stories vile I'm moving to a new house. Sawa, ako na mover pale nje na lori. Ameweka vitu. So I'm moving to, anaambia watu wake wa Instagram stories, I'm moving to a new house. And we can see the transition akimove. Hakutuonyesha kwenye alihamia, but tuliona nyumba ikiingizwa vitu.
Hey.
Mimi namwambia hebu angalia Instagram stories za wewe mwenye unaita Jose juu mimi sijui, mimi nimekuwa nikiongea na huyu msee.
Yeah, he's the Jose.
But sijui anaitwa hata Gabriel si jina yake.
Joseph Gabriela.
Jose niyo ndiyo moya ini ati ana Jose. I have no idea who is Jose and how is Jose and why is Jose.
Alihamisha vitu saka umelala.
Yes, na niko wenyewe.
Guy.
Wow. And you woke up at 5, meaning he did that way early.
He knew what he was doing way early. Ni kama tulimaliza kulana akaanza kazi.
We.
Hey, na kwani alikuwa amekupea nini na ulikuwa umeringika hivyo?
I don't know.
Eh.
It seems like my margaritas was spiked or something because I do not know.
Clearly.
I had drinking card na mimi si mtu wa kulala consistently.
Because that was a lot of chaos, ungesikia sana.
So now anaonyeshana akimove, tunafungua hiyo account. Au mwanaume mwenye nyumba hata anasema this is not even the person I talked to yesterday.
Ai.
Mtanimaliza mimi, mtaniangamiza wake walai, mimi ni mgeni Nairobi.
Ai.
Guy, maandishi haya ni mageni na mimi ni mgeni Nairobi.
Sasa wataoni.
So it starts being a whole case. So huyu mwanaume bado anasema I'm in it. I'm like, I have nothing to do with this. Mimi hata emergency contact wangu mwenyewe hajui niko wapi.
Mimi nilikuja hapa tu kufurahishwa.
Mimi nilikuja kufurahishwa. Ni nginyo imenileta huku guys.
Nipandishwe kitanda. Ni nini?
Ni nginyo imenileta huku, hakuna kitu kingine.
Alikuwa anakuja huku kukanyagwa tu.
Anyway, turns out alihama na akahamia. Makosa ni small small world. Nilipatana na yeye fulani. This year now.
After how long?
After 2 years. I was 2022. Tukapatana hii mwaka. Niko like, sasa Jose ama ni Gabriel? Akaniangalia kwanza akafreeze. Nikamuuliza sasa uliiba kwa nyumba ya wenyewe. Uliniacha hapo kwa mataa. Can you kindly explain to me like a shout, a 3-year-old, what happened?
Karenyamu.
Kana ugebu.
Kana ngugithie mbu thaa ici na ti mbu ĩrĩa ũrenda ngugithie. Nĩ ngũgugithia. I will make you scream and not the right way.
Mwani, nipige maduru hapa.
Utapiga duru. Utapiga duru.
Utague.
Right on time, Msichana mwingine amekuja akimpigia nduru. We mwizi, sijui nini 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 umeniibia sijui nini nini.
Yo.
Now it becomes a whole drama. I'm like, interesting. Nikanyamaza nikasema acha watu wapigane because I hate commotion. Kacha watu wapigane. Naingia TikTok hivi. Kuswipe tu. Guys, let me tell you a story of how niliibiwa na boys alikuwa anajiita Jose. Kumbe si mara ya kwanza ama ya pili, kijana amekuwa akiosha nyumba za watu. He's a professional thief.
Na anajua kile anafanya.
Na anajua kile anafanya.
Wait, so huku kwenye alikupeleka kulikuwa kwa nani?
Mi ndio sijui kama ilikuwa BNB ama ilikuwa ya nani. I have no freaking idea.
Oh. Fuck. So anakupeleka ana clean out the place.
Sasa makosa ni moja. After nimeona let me tell you a story. Siku mbili hata hazikuisha. Niliona story mtu akimchomea vitu zake zote. Everything including nguo alikuwa amevaa. Alibaki uchi. And that, ladies and gentlemen, is how karma was paid for me. Lakini siku niko nimeona naenda kwa baba. Niko kwa wenyewe sijui niko wapi alafu kila kitu imeendwa.
Mimi naweza anza kulia.
I swear to God I cried. Mimi alafu kwanza huyu mwanaume anasema I was in on it, anaita makarao.
Wow.
Mimi nashangaa anaanza wapi? Where am I beginning?
Na kijana hata simjui. Mimi nilikuja
Mi kijana mi hata simjui vizuri, tumekuwa tukiongea Instagram guy. Thank God alikuwa amesahau kuni block Instagram because that's the only way nilijitoa. Kwa sasa anaonyesha ako na movers. Me, I am in the house. I could have been part of the move.
ungekuwa huko na wao.
That dude is a professional thief.
Ningekuwa huko nikimove. That's a professional thing.
Hey, hadi come to think of it, he's super calculated.
Alafu unaona the nini, the expense anaenda tu. Amekuwa akikuongelesha for 3 weeks.
Na si dem moja for 3 weeks plus. So huyu ni mtu amecultivate a whole entire thing.
And then
Yeah, you know what the fuck he's doing.
anajua vile ya kunini wasichana into
Alafu mniambie I don't become men's karma.
But you don't look gullible.
No, I will.
How the fuck did he get to you?
Again, it's either my drinks were spiked or I didn't, sijui something happened.
But you love hard. You did say you are a lover girl, right?
I am a lover, but yeah.
We do love hard, so I get you.
Sikuwa nimefall in love, nilikuwa nangoja kukulu ndio ni fall in love.
Yeah.
na alifanya kazi mzuri.
Kianza kufikiria na
Na alifanya kazi mzuri. So hapo angenikubalisha nikae, we would have made really good business stealing.
Of course kulala ilikuwa lazima.
With my skills and his, we would have made good business.
Actually angekuinvolve, si ndio?
Don't you think about it? Exactly. We
Angekwambia
Lakini sasa
would have been millionaires.
kuna kabiashara hapa.
yeye ni fala.
Yeah, ni fara. Hey, this interview is over because yeah, ni fara.
Ni fala.
But I think everything you thought about him would have changed immediately.
Oh, mi nakwambia niliona zikitrend, I was like, wow. So I'm not the only one. But this could never. Oh, hata siwezi post picha yake juu mi sitakubali mjue ni nani aliniosha hivyo.
Nendo.
I have embarrassed myself enough on this internet for me to be known like that.
Nairobi pia kujua tena mimi ni hey.
Hamfai kunijua hivyo.
Nairobi watu ni wajanja.
Nairobi watu ni wajanja bro.
Sasa ni Gabriel.
Huyo by the way, huyo hata unafaa ulimsalimia venye ulipatana naye jua leo wewe ni
Jose.
Nilimuuliza wewe Jose, Guyeno.
mwerevu.
Kane Gabrieli. Nini unatumia tu majina za Bible? Usikii hata shame. You have no shame.
Angel. Angel, oh.
Ungeenda na Habakuku basi. Ama Hosea.
Hosea ni wa Bible.
Ah, Gabriel, yo.
Alienda na angels, eh? Na Father of Jesus. And you're doing things out here.
Angel hey.
But huyo anajuanga mwenye atamshika proper. Wacha huyo mwenye alimchomea, huyo guy atachinjwa.
Yeah.
Hey.
And I cannot wait for that day. Whoever that woman will be, mi nitamgift hadi.
Uko wapi msichana?
Ah, please.
Nikutafute.
Wewe Marienda wapi?
Huyu lazima afunzwe adabu. But yeah, that was a story time just to end the story.
Yeah, that was
I have embarrassed myself enough in this Nairobi.
invigorating.
But fuck.
Ai, lazima.
But mi nishaenda, sijui, hii tabia ya wanaume kuomba makeja.
Character development ni lazima.
Kuna mwingine sijui ashainipeleka sijui kwa nani. Akamuibia perfume zake zote. Na ni designer perfumes, you know.
Oi.
There are those men who invest in good perfumes.
Wait, Moriaty, wait. Unaenda mbio, wait. Ni nini obsession na hao vijana wahuni?
Nimedate wezi. Please nirekodie hii ndo tuende tushikanishe na video ya perfume ya wenyewe.
Yo.
What is your obsession with wahuni? Ni nini?
I think they are attracted to me.
Ushaisikia ile statement wanasemanga we attract what we is.
I know I was a petty thief in my prime, but not like this. In my prime, I was a petty thief, but not like this.
Yo.
Ni nini?
And why are you attracting all these fucked up people?
I have done a lot of things in Nairobi.
You enjoy it, don't you? You enjoy bad people.
I enjoy the chaos, the manipulation, but huyu alienda akaiba perfumes zote.
You do. I think unatakanga upate nini? Upate.
Kwanza, I remember it was Burberry, there was a Louis Vuitton.
Ngoja, ngoja. She's not recording yet.
Kwani storage imeisha?
That's why you are recording. Nangoja record ndo nishikanishe na ya. Baya. It just so happens. Aliiba perfumes zote. Na alafu mwenye anaiba perfume bado unanuka jasho. Like, huwezi nuka shida from morning to morning. Ona wengine, yani hadi ukimfuata aingie bafu atoke bado ananuka. I think this man was a professional dirty person. That is by profession at this point.
Ni
Because, no, for real. Yani, bafu iko fiti. Wewe umeingia ni kama aliingia akafungua maji akafanya hivi akatoka. Because you cannot be stinking from morning to evening.
ndio.
Alafu unaiba perfumes. I remember alichapwa na huo mwanaume. Mimi sijai witness vita mwanaume akipigwa na nikafurahia hivyo because God damn it. Ameomba keja kwa boys wake. Which is great. Sawa. Boys wake juu ana trust two boys. Akaacha vitu zake huko. Nani kina designer? There was designer shit because the perfumes were designer. I'm telling you, there was Burberry, there was Louis Vuitton. It was designer shit and kina Lattafa and high-end Arabians.
Na unaiba. Na unaiba.
Okay?
Na
Akabeba tano. Five.
Hata siibe moja. Oh, hata moja.
Five from the entire collection.
tano. Tano.
That's too much.
Aliuza. Juu mbona ananuka?
Ko. Sijui unajua mwenye saa nyumba the next day alikuja.
Nataka kuaddress.
Alikuwa boys wake, si ndio? And then the guy used to know me as well. So ilikuwa ile, hi, nini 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 nini. Tunajuana si wote. And the bedroom ako like kuna vitu zina miss. I don't smell like any of those perfumes. My perfume is very unique, so I don't smell like any of whichever you have. Na daro na perfumes ngapi? Mi nimebeba Pascal. So of course haziwezi kuwa zimetoshea kwa bag yangu.
Mtarusha aje?
Acha nikwambie, nilisikia ameuliza, "We boys, hebu kuja kidogo." Wakaenda bedroom kidogo kidogo. Huyu wangu akatoka hapo amejam. "We ni nini? Sijui unaniongelesha aje? Mi unani si I thought si ni maboys, mbona unaniita mwizi? Unadhani mimi ni mwizi?" Alionwa wo. Mimi sijaona boys amepigwa vibaya hivyo. Alionwa wo. Hizo perfumes alizitoa kwenye alikuwa amezificha. Zingine alikuwa ameweka huku sijui katikati ya kiti atoke nazo. Ingine alikuwa ameenda akaweka kwa flower pot iko hapo nje. Ingine akapea neighbor amfichie atachukua akitoka. Alipigwa. And I was so happy.
Mbona
Because mbona uibe na hata namba 2 bado unanuka shida. Hadi wa leo by the way kijana juu unapatananga naye in the streets of Nairobi once in a while bado unanuka shida. So who's gonna give you coochie smelling like the problem?
hujaiona?
Yeah.
Even gay people would never walk near you. So, honey, gay people are cleaner.
Nani anakuangalia?
Straight people may not have standards, kinda, and they would still not fuck
Hey.
Na basi
you.
We.
na Kolonza naiba sasa ndo wapeleke wapi jameni?
Na hapo by the way hujatuambia vizuri. Hujawaambia vizuri.
Kwambia nini?
Hawa watu, hey, hawana standards tena jameni.
No, have you seen the thing, some of the beholders that you women have? Hata kama beauty lies in the eyes of the beholder,
Hey, lakini
Hata mimi hushangaa.
guys. Kwani ulikuwa umebehold ukuwa umefungua macho?
pia yenyewe madem,
Mfungue macho beholders.
Eh?
pia yenyewe madem nakwaka na jokes.
Nani? Kare ghost.
Ni nini
Hmm? Ni nini wewe unatembea nayo? Yaani usikie aibu ukitembea na kitu inakaa scarecrow kwa barabara.
ni nini unatembea nayo?
Ni nini? Msichana mrembo mrembo alafu unatembea. Yaani ushaangalia kitu mtu anatembea nayo uko like unatembea na kitu niko like meo ni type hauna.
And it is always the beautiful girls.
Should we tell them?
Ni kuisha waliisha.
And it is
Should we tell them?
The dick can't be that good.
always
No, I think
same thing I've been saying. Iwezi kuwa mzuri unatembea na kitu inakaa hivi.
I'm sorry. I was genuinely shocked. The dick can't be that good.
no, I'm just saying you girls wouldn't know if your man's wanna go fucking. I mean, you're two good
We, mi nitajua. Mimi kama
Utajua boyfriend yako kaa anakaa vibaya.
looking girls.
mimi kama nikipiga selfie hivi siwezi ona tunakaa almost similar, you know. Manze, but nishai date mtu sikuwa nataka kuonekana naye hata nje.
Ukitumia sister yako ama rafiki yako akicheka.
You are saying you are mean.
Manze, for 3-4 months there was someone I could not, hadi tungeenda mahali niko namwambia either niende mbele ama aende before.
Are you listening to yourselves?
Moriaty, why? Kwa nini
Guy.
I swear. I guess angeenda mbele yangu jua. Mi hatuwezi tembea na wewe in public. Mi akisiwezi simama niseme wewe ni wangu, akipole.
why? Kamati haiwezi jua ni huyu.
I hope Simon yako is a 13 out of 10.
Kai. Have you seen my best friend? Tuanze hapo.
Ameiva?
She's a 20 out of 10, majameni.
Ameiva?
Okay.
So hiyo ndo committee. Unadhani hiyo committee ita approve vitu zinakaa vile zinataka?
Sawa. Sawa. Sawa.
Muulize.
Lazima ni confirm because kama wewe unajua.
Hiyo committee lazima kwanza approve. Mimi hata sinanga, lately I do not have choice. Nikimwambia nataka huyu anasema wacha kwanza nipitie hapo nione. Because I cannot be detrimental to the brand again.
Committee lazima iapprove. Wakicheka tuna block huyo mtu.
Ebu so let me ask you. So uki choose a girl, like what criteria do you use? The same ones we use. Okay, like say for example, I look for fat body, like nyash, bunda, whatever.
Possibly, maybe. I mean, I'm attracted to boobies. I know I have big ones, but god damn it. Jiggy, jiggy, my guy, Jiggy!
So pia unakuwaga hivyo? Of
Jiggy, my guy. But no, it's not a must. But hey, my girls have to be pretty. Those are a 10 out of 10, man.
course, you have to.
A 10 out of 10.
Boobies inakuwa like
Boobs zinaweza kuja ama zikose. It's okay. I've carried for the both of us, honey.
oh yeah, good point, good point.
I've carried for the both of us, honey.
Nimenyamaza, nimenyamaza, nimenyamaza.
You know, I've carried for the both of us. But you have to be pretty, you have to be intelligent, you have to be smart, you have to know how to get yourself out of any situation.
Yeah.
Because sometimes I can land us in very awkward situations and you have to figure out how to...
Utafanya nini?
Clearly.
You have to know how...
Manager ako hivi.
Clearly.
Manager wake ako hivi.
That's why she's a lawyer. She can lie out of anything. Okay, she's a terrible liar, but she can lie out of anything.
I can imagine you've seen wild things, no?
Same to me. No, she is not.
I know I wouldn't.
Si ndio ninasema.
I know I wouldn't.
Unataka kusema?
Unashtuka nini?
Unataka kusema?
She's seen some things.
Unataka kusema?
She's seen some things.
That's why we give people nicknames anyway.
Yeah.
You know?
Yeah.
Tunakutafutianga tu nickname na inakufit. Because why not?
Yeah.
Yani, ukiamua unakaa chura, tutakuwa tunakuita chura pande.
Why not? Why not?
Na wataka uko kando yangu tutakuita chura.
Au utajua ni wewe.
We have to talk. And the tea has to go.
Do.
You know,
Juu kwa hapa tea, hatutakosa kupeana hiyo tea.
I am exactly where tea lives. Why would tea not live? You know?
Directors, what you say, my brother?
Yeah.
Tumalize?
See hata tume wrap up. Wrap this shit up.
Emotion haitaisha.
I've had enough. Wrap this shit up.
Mbio mbio. Hey.
Had enough of this toxicity, sijali.
Hey, this is...
Sasa nilikuwa in it, bro. I was...
Ulikuwa
He's still my friend.
Moriaty anakuangalia kwa like anakungojea.
No, nasikia.
Nitadeal na wewe traditionally.
Nasikia jicho, nafeel jicho yake ikipierce through me right now. Okay.
But it was fun.
Yeah, but anyway, guys, I mean, mejisikilia hapa. This has been one of our best shows. I've actually had fun.
Oh, thank you.
Yeah, I've actually had fun.
I have enjoyed shooting this.
I've also enjoyed shooting this way too much. This was too much fun.
Yeah, it was.
And then the audience reactions, you know? Kuna live audience.
Yeah. Wanashangaa kunaenda aje huku.
Wanashtuka.
There's a live audience. I love it.
Venye wacha zenye una recording kwa social media tu uonangi reactions zetu. Sasa hapo unasikia watu wana hey, anasemanga hivyo
Yeah. Yeah.
I didn't go like, oh shit.
kweli?
No, yani nakuanga hivyo. No, I'm like that.
People are not normally on set, yeah.
I'm good, right? Thank you. Thank you. You see, warembo, no, you know.
Hey, calm down. I know what's happening.
Nikaa nishapata mtu.
See what she's doing. Ati ile kakitu ya.
She already says she wants the necklace. So you know what?
But anyway.
Might as well.
I'm down. Might as well.
We are here for it. We are here for it.
Nitapumua na ankles.
We love that shit.
They work well.
Yeah, we love that shit. We love seeing two beautiful women together. We are here for that shit.
No, you don't. No, you don't.
Nyi mtajua aje?
Tudanganye.
Nyi mtajua aje?
One thing about men, they pretend they like seeing two beautiful women together and they either want to fuck or watch.
Nyi mtajua aje?
They don't like it.
Yeah.
They just want to watch or fuck.
Ai. Oh, kwani ni vibaya?
Just to fulfill their Pornhub fantasies, which is okay.
Kwani ni vibaya?
Accept it and move on.
Kwani ni vibaya kutaka watch? I mean, it wouldn't be so bad to be a voyeur once in a while. But anyway, guys, that's story for another time. That's story for any nani akona any last wish confessions ama
Wanakupata wapi Moriaty we?
Mimi kwa majina zangu naitwa Where Tea Lives on every platform.
for sure.
It's TikTok and Instagram for now, but I'm opening YouTube soon enough.
Fungua haraka.
Soon enough.
Tupatange the longer version.
Mi hata nataka kufanya ya live reactions tu kama hizi.
Ufanye meet and greet tukuje.
Yeah, Evil Women.
Walai. I have actually been planning that thing, she knows. Nikae kama hii tu ya TMI. Nikae tu chini niwapea story muishe tu.
Harakisha, harakisha.
Evil Women.
Utupe nini? Keep us updated.
Evil Women Associations.
You know?
Yeah.
And call.
Yeah. I'll be attending. I'll be attending.
And call.
I'll be attending. Mimi niko.
We wanna attend that because
But I am Where Tea Lives on Instagram, on TikTok. If that's too long to write, ukiandika tu Moriaty, hakunanga Moriaty ingine, zote zitakuja kama Moriaty Kenya. Those are my pages and yeah.
Tutakuwekea pesa.
Ukipatana na mimi huku nje usijali, mimi nakuanga tu napayukanga. Nisalimie, I promise you bado nitapayuka or not.
Usimhug umgote.
Amekwambia.
Mgote.
I give very good hugs, so if you can hug me, I don't mind. And I smell good, guys. And nataka keep the fact that I smell good.
Oh, yes, she does. She does. You smell good. Lakini unadhani mimi naweza kuambia?
I taste better, but you'd never know.
Yeah, that's too sad. I'm pretty sure.
By the way, tumemaliza hii show.
Bye. We've wrapped up. Bye.
Bye, guys. See you next time on another episode.
Yo.
I'm pretty sure we're going to have her back. I mean, Clearly, this is not enough.
You need to come back.
Yeah, this is clearly not.
Call me whenever. I'm down.
Now, kuja na your pretty ass manager.
Ah, huyu hawezi tunaendanga kila mahali na
Yeah.
Hakutaki.
yeye.
Yeah.
Hakutaki.
Mbona unamwongelea?
Hata yeye aliniambia ananitaka.
And bye.